Mana yo mw'ijuru, Mana ugira neza, Mana ugira
Tunalitukuza jina lako tena tunalibariki.
imbere.
Baba, tunasema asante kwa wema wako, rehema na neema, upendo wako wa ajabu juu yetu katika asubuhi ya leo, katika usiku wote tuliopitia. Bwana, tunasema sifa na shukrani zikurudie, maana kila mara tunapolala tunafananishwa na wale ambao wamefariki. Ikiwa tunaweza kuamka na kuiona tena rehema na upendo wa ajabu kutoka kwako, ndio maana tunasema upewe sifa, ndio maana tunasema uinuliwe, ndio maana tunasema asante, maana wewe ni Mungu na zaidi yako hakuna Mungu mwingine.
Rero Mana ukomeye, ubereye, Mana ushobora, Mana w'ubuntu, Mana y'ububasha, Imana uri mtakatifu, umubyeyi wacu, mutabazi wacu, Imana iremereye, Imana ikomeye, Imana y'ubushobozi, Imana y'ububasha, Imana ukomeye, umubyeyi, umutabazi, incungu, Imana ihoraho.
Kulala na kuamka Bwana ni neema kutoka kwako. Hamuna ujanja, hamuna ujuzi, hamuna akili, ufahamu ama nguvu zetu, bali ni hiyo neema tu ya ajabu inayotoka kwako. Ndio maana tunasema uinuliwe tena upewe sifa.
Turagushimiye dukorana natwe, watuzigamye, watuzitiriye, udukoranirije hamwe dushima izina ryawe, udukoranirije hamwe dushima ubutunzi bwawe.
Umetupigania katika visivyoonekana, vya kiroho kama vile vya kimwili, katika usiku huu wa leo. Umewapigania ndugu zetu walio karibu na walio mbali.
Mana wabanye natwe, watugwaniririye, witeka rya Yesu.
Umepigania wapendwa katika Kristo, kila mmoja mahali pote alipo.
Rero Mwami, dushikanye hano tukweretse n'abacu bakiri mu mayira, tukweretse Mwami n'abafatiriwe, tukweretse n'abari mu bikorwa Mwami kw'izamu, Mana nabo nyene tubazanye imbere yawe.
Bwana, tunasema upewe sifa, tena tunasema uinuliwe. Kama mfalme wa amani, umefika pia mahali ambapo Bwana tunakusanyikiaka kuliinua jina lako.
Wongere Mwami, ubiyereke, wongere Bwana ubiyereke, Mana ukoze, uri Imana, uri umwami kandi uri umutabazi, kandi urashoboye.
Naomba Bwana ujitukuze, naomba ujidhihirishe, naomba ujifunue tena katikati ya taifa hili kwa jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai.
Rero Mana, turakengurukira gutanga amashimwe no kuguha kazi muri iki gikorwa.
Bado tunahitaji mkono wako, tunahitaji uwepo wako, tunahitaji nguvu zako kudhihirika ndani ya moja kwa moja kwa jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai.
Urakoze Yesu.
Asante maana wewe ni Mungu na zaidi yako hakuna Mungu mwingine. Jina lako liinuliwe tena litukuzwe, maana ni wewe peke yako tu unayestahili sifa na heshima zote.
Ninaamini ya kwamba tayari uko pamoja nasi na presence yako Mungu imeonekana pamoja nasi.
Asante Bwana, asante Mfalme, kwa jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai.
Bwana uwe pamoja nasi, tenda kazi pamoja nasi mnamo siku ya leo.
Tunawainua wale wote ambao bado wangali katika masafari.
Yote ambayo itakayofanyika hapa siku ya leo iwe chini ya uongozi wako na chini ya utawala wako.
Bwana, uendelee kuwalinda katika mapito wako naipitia ndani. Damu yako ya thamani iendelee kuwafunika, mfalme wa amani, hata na vyombo wanaovitumia napofika mahali hapa kwa amani tena kwa salama, talitukuza na kulibariki jina lako, maana ni wewe peke yako Mungu unayestahili sifa na heshima zote.
Twahitaji Bwana neema yako ituzunguke na damu yako itufunike. Bwana usituache, Masia usitupite, bali uwe kwa upande wetu. Hewa yote ninaitangaza kabisa mchana uwe mahali hapa tukipumua hewa ya mbingu na tukilindwa katika ulinzi wa mbingu. Jeshi la mbingu likituzunguka na damu yako ikitufunika mwanzo hadi mwisho, kwa jina la Yesu.
Asante maana uko pamoja nasi, ni kwa jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini.
Mfalme wetu mtakatifu, Mungu mkuu, tunasema asante, umetulaza salama. Mungu wetu mtakatifu, huko na kule ni salama. Mungu wetu mtakatifu, ni kwa neema yako, si sababu sisi ni wazuri wala watakatifu. Kwa hiyo Mungu, kwa kuwa umetutendea vyema, nasi tumekuja kushukuru, tumekuja Baba kukutukuza, kukuabudu. Mungu wetu mtakatifu, tunaomba programu yote Baba iwe chini ya uongozi wako, kiongozi wetu, mhubiri wetu, waimbaji, waombaji, sisi sote tunaomba kuongozwa na uwezo wa mbingu. Mungu wetu, tukienda kupinga kila mbinu zote isiyotokana na mapenzi yako, tukiombea wale wangali safarini wafikishe salama. Mungu wetu mtakatifu, hata wale wamesahau wende uwaguse. Mungu wetu uwaguse, uwakumbushe siku ya leo. Asante, tunaomba na kuamini utatenda zaidi ya maombi yetu kupitia jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu tunaomba, amen.
Amen, amen.
Amen.
Taomba mtupatie pambio moja na kisha tutapita kwenye msamaha tena kuomboleza mbele za Bwana. Tuanze ibada yetu tukiwa tumekwisha kujipatanisha na Mungu. Tutasimama sote, pambio likiisha, tunaingia kwenye msamaha, tunaingia kwa magoti.
Ndani yako nijifiche,
Mana y'ububasha, turaje kandi imbere yawe Mana, turaje kandi imbere yawe Mwami, turaje kandi imbere yawe Ncungu, turaje Mwami Mana uri mu ijuru, Mana uhoraho, twese Mana yacu uri mu ijuru, twongera kwicisha bugufi imbere yawe Mana, kandi twongeye kwivumbagaza muri ya maraso ya Golgota ku musaraba, mu izina rya Yesu Kristo Mana, twisabira imbabazi, imbabazi Mwami kuri bya bindi dukora ibigirankana, imbabazi Mana yacu uri mu ijuru kwa bya bindi dukora tutabimenya, imbabazi Mwami mu mvugo zacu, mu ndabo zacu, mu manza duca Mwami, imbabazi zawe Mwami, imbabazi zawe Jehova, imbabazi zawe Nyagora ku ngoma, imbabazi zawe, imbabazi zawe, imbabazi zawe Jehova, imbabazi zawe Mana y'ukuri, Mana y'ubushobozi, Mana y'urukundo, Mana y'ububasha.
Yeye ni mwingi wa neema, tena ni mwingi wa rehema, tayari kuturehemu, kututakasa. Kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, imeendelea kushuka
Yesu hano uno munota ubwoko bwawe turi imbere yawe, ishengero turi imbere yawe Mana uhoraho, Mana ukomeye, Mana y'ubushobozi, Mana y'urukundo, Mana y'ububasha, turarengutse Mwami imbere yawe, turarengutse Mwami, turaciye bugufi imbere yawe Mwami, turaciye bugufi Mana, kuko ntidushobora kugororoka, ariko tugorororwa Mwami n'imbabazi zawe Mana yacu. Wavuze ngo ntitwaturisha akanwa kacu ko turi abanyabyaha. Mana yacu uratubabarira, utweze udutunganye. Turasabye imbabazi, ndasabye imbabazi ku gatwe kanje, ndasabye imbabazi Mwami aho mbona ko agasembwa n'amarabaga, unyeze untunganye mu mvugo zanje, mu nyishu, mu bikorwa Mana, mu ntambuko zanje, aho ntageze ikirenge mu cawe Mwami, mbabarire Mana, uwongere Mwami unyibuke, ntunkubitane uburake, ntumpanane uburake, ntumpanane uburake Mana, ntumpanane uburake, ntumpanane uburake, ariko Mwami Mana umbabarire Mwami, umbabarire Mwami n'ikigongwe cinshi, ubuntu bwawe Mwami bana natwe Mwami, tugire neza, imbabazi zawe zitubeko Mana, imbabazi zawe zitubeko Jehova, imbabazi zawe zitubeko Nyagora ku ngoma, imbabazi zawe zitubeko Mwami wacu uri mu ijuru, imbabazi zawe Mana, imbabazi zawe Jehova, imbabazi zawe, imbabazi zawe, imbabazi zawe, imbabazi zawe Nyagora ku ngoma, imbabazi zawe, imbabazi zawe, imbabazi zawe Mwami, imbabazi zawe Mana uhoraho, Mana ukomeye, Mana y'ubushobozi, Mana y'urukundo, Mana y'ububasha, Mana wisaka icyubahiro, imbabazi zawe Mwami zitubeko, umbabarire, unyeze untunganye, abarongozi utubabarire, ishengero utubabarire, babarire umwe wese Mwami ku mutumba wiwe, tubabarire Mwami n'abana bacu bato n'abakuze, twaragucumuye ko twarakoze ibigirankana, ibyaha n'ibicumuro Mana n'amakosa, Mana tubabarire, tweze dutunganye. Turasabiye bene data batari hano, nabo nyene turabasabiye imbabazi, ishengero ryawe, ubwoko bwacu, abo wakuye muri Afurika Mana ukatugirira neza ataco twari cyo Mana, ukadukura mu makambi, ariko Mana dushitse muri iki gihugu tukagusubiriza Mwami ibibi mu nkoko. Tubabarire Mana, tubabarire Jehova, tubabarire, babarira abagore, babarira abagabo, tubabarire Mana, twese dutunganye n'abana bacu, ishengero ryose Mana Yesu, abari hano n'abatari hano, abafatiriwe, abagwaye, abagize ibindi byababujije gushika Mana, nabo nyene turasabye Mana, nabo bibuke yo bari mu izina rya Yesu Kristo. Urakoze Mwami, urakoze ncungu, kuko Imana yumva ukurira kwacu no gutakamba kwacu, kandi turizera ko umaze kutugira imbabazi igiteka no kutugira mu izina rya Yesu Kristo.
Bwana, tunasema asante, tunalitukuza jina lako tena tunalibariki kwa wingi wa neema na wingi wa rehema zako ambao unalirehemu tena kanisa lako katika asubuhi ya leo. Kweli maandiko imesema ya kwamba sote tumefanya dhambi na tukapungukiwa na mapenzi yako. Imeendelea kusema yule mwanadamu awaye yoyote anaweza akasema ya kwamba yeye hajakukosea, anakufanya Mungu kuwa muongo. Ndio maana tumejitambua ya kwamba sisi ni wenye hatia, taifa lako limeshuka, limeomboleza, limelia. Tunaomba Bwana uturehemu, kwa damu yako Bwana utusafishe sote kwa ujumla.
Kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Maana maandiko yameendelea kusema ya kwamba mkono wako haujakuwa mfupi uliweze kuokoa, lakini makosa yetu kila mara ndiyo yanatutenga mbali na wewe. Tunaomba Bwana, kupitia wingi wa neema na rehema zako, kupitia damu yako ya thamani inayosafisha, inayoosha, tupatanishwe tena nawe katika asubuhi ya leo, kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, ili maombi yetu yakubaliwe na wewe, mawazo ya mioyo yetu na maneno ya vinywa vyetu Bwana, yote yakubaliwe machoni pako katika asubuhi ya leo na katika kusanyiko la leo na ibada yote kwa ujumla, kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Maana imeandikwa, kisha msamaha hakuna tena hukumu. Asante, maana wewe ni Mungu na zaidi yako hakuna Mungu mwingine. Ujidhihirishe na ujitukuze katikati ya taifa lako, ujifunue kama vile ulivyo Bwana wa mabwana. Maana mwenyewe umesema ya kwamba wanadamu mnaponitafuta na mioyo yenu yote, mimi ni Mungu nitawaonekania. Umeendelea kusema ya kwamba mnitafute mwandama mimi ningali ninaonekana. Bwana, taifa lako limekusanyika, wote wameinua macho yako kwako, mfalme wa amani. Wamekusanyika mahali hapa ni kwa ajili ya jina lako Bwana. Ujitukuze, ujidhihirishe tena, ujifunue kwetu. Ni katika jina la Yesu tunaomba na kuamini, amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunafika tena kipindi kizuri ambao tunaenda kujiombea nguvu. Kila mmoja ataomba uwezo wa Bwana udhihirike ndani mwake, nguvu, mamlaka na uwezo wa Roho Mtakatifu udhihirike tena ndani mwako. Mahali kote ulikuwa unasikia udhaifu umekukumbwa, omba Mungu akujaze tena nguvu, omba Mungu akujaze tena uwezo, omba Mungu akujaze tena mamlaka. Usimame kama jeshi ambayo iko tayari kwenye mapambano. Kwa jina la Yesu Kristo, Mungu aendelee kukusaidia. Tutaomba pambio na tutaingia kwenye maombi hayo, na kisha kujiombea nguvu moja kwa moja, tutaendelea kualika uwezo wa Roho Mtakatifu uendelee kutawala ndani ya kila mmoja, mahali hakuna kile tunaweza kukifanya pasipo yeye kutuwezesha. Bwana Yesu asifiwe. Ninaomba sasa muondoe udhaifu katikati yenu. Ndugu wapenzi, hata niwaambie, kila mara maandiko imetuita kama tuko jeshi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na hakuna jeshi anaenda kuvita kama na iko mdhaifu. Hata Gideoni alipopeleka majeshi kwenye vita, Mungu alikagua yale majeshi, akaona wale wadhaifu, akasema warudie nyuma, na wale ambao watakuwa mashujaa ndio wanaendelea mbele kwenye vita. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maana vita ni kwa ajili yako, ujikomboe wewe mwenyewe na ukomboe wale wengi ambao hawako hapa. Na wengi wamekosa kuja ni juu ya udhaifu, na wengi wametekwa. Nyinyi ndio mnapaswa kuwakomboa nyinyi mko kuzamu siku ya leo. Haleluya.
Amen.
Kama mtaweza kupambana, mtashindana na ule mwovu namna gani? Tusimame sote.
Ndiyo mfalme, ndiyo mtakatifu, ndiyo Mungu ishiye mahali pa kuinuka katika jina tukufu la Bwana na Mwokozi wetu.
Mana mw'ijuru, Mana ugira neza, Mana isumba byose, Mana ugororotse, icyari imbere yawe mama gakanya Mwami, icyari imbere yawe mama gakanya Mwami, icyari imbere yawe mama gakanya Mwami, ongera Mwami ubushobozi Mwami,
Saa na dakika hii Jehova, tunakuja tena mbele zako Baba, tukisema peke yetu, peke yetu, peke yetu hatuwezi, peke yetu hatuwezi, peke yetu hatuwezi, peke yetu hatuwezi, peke yetu hatuwezi.
nkomezi zawe Mwami zururuke Mwami muri jewe Mwami, nkomezi zawe Mwami zururuke Mwami muri jewe Mwami, wavuze ko uri Mwami wiyemeje kumara abantu inkomezi Mwami, icyo gituma inkomezi zawe Mwami, nawe Mwami jawiyerekane, nawe Mwami jawikorere, kuko Mwami nta gitangaza Mwami nkomezi atari wewe Mwami, nta twogenda Mwami, ngo Mwami uragira nta twogenda Mwami, ngo wiruruke inkomezi mu mibiri yacu, mu mitima yacu, ariko we Mwami, Mwami ni wewe Mwami utanga inkomezi, ni wewe Mwami utanga inkomezi, ni wewe uri Imana nyamana, ni wewe uri Imana nyamana, ni wewe uri Imana igororotse, ni wewe uri Imana igororotse, jawiyerekana, jawikorera, dukora ibihambaye n'ibikomeye, ibyo ubona tudashobora, Mwami tugushoboza Mwami, mu nkomezi zawe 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 Mwami, mu nkomezi zawe, inkomezi zawe zirahambaye, inkomezi zawe zirahambaye, Mwami nicyo gituma, Mwami duhagarara, Mwami mu bikorwa Mwami byawe, Mwami nicyo gituma dufite inkomezi, nicyo gituma dufite inkomezi, Mwami dufite inkomezi, Shetani nabura kutugaragaza, Shetani nabura kutugaragaza, Shetani aragira uburyo bwose, agashaka Mwami kutumanura, agashaka Mwami kuduhera, ariko Mwami turasabye, Mwami twongeze inkomezi, wabona Mwami inkomezi zagabanutse, wongeze Mwami, wongeze Mwami, turi muhira, turi mu bikorwa byawe, turi mu ngondo, ungana wirutse inkomezi, ungana wirutse inkomezi, ungana wirutse inkomezi, ukatanga ntibigushobora, atanga ntibigushobora, atanga ntibigushobora, turakabye Mwami ntibigushobora, inkomezi zawe, mama wa papa ari ngaha, abamama bari ngaha, abahungu n'abakobwa bari ngaha, abana bato bari ngaha, Mwami abakozi bawe bari ngaha, Mwami turasabye inkomezi zawe Mwami, zururuke Mwami muri twebwe Mwami, zururuke Mwami muri twebwe Mwami, nyamba twagiye guhera nkomezi, nyamba twagiye muhira dufite intege nke, Mwami turazururutse inkomezi zawe rero, zake Mwami, zake Mwami, zake Mwami, zake Mwami muri twebwe, zake Mwami mu bikorwa byawe, zake Mwami, zake Mwami, mu ngabire waduhaye Mwami, kuko ingabire Mwami atankomezi Mwami ntidushobora Mwami, ntidushobora Mwami, ariko wawe Mwami, ingomezi zitandukanye Mwami, ingabire zitandukanye, rero Mwami turasabye wongeze Mwami inkomezi Mwami, wongeze Mwami inkomezi, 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 inkomezi zawe, inkomezi zawe, zururuke, zururuke, Mwami uri Imana, ni wewe Mwami utanga inkomezi, ni wewe Mwami utanga inkomezi, ni wewe Mwami utanga inkomezi, jawiyerekane Mwami mu nkomezi zawe, jawiyerekane Mwami mu nkomezi zawe.
Tunaomba jeshi la mbingu silaha katika jina la Yesu Kristo. Ona vita, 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 vita ni vingi, vita ni vingi ndani ya ulimwengu huu. Vita, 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 vita ndani ya kanisa, vita ndani ya ulimwengu, kiroho, kimwili. Mungu wetu, tuko mbele zako, tunaomba wema wako, tunaomba pendo lako na rehema zako, tunaomba Baba msaada wako. Baba, peke yetu hatuwezi, peke yangu siwezi. Ndio maana nakuja mbele zako Baba, nikiomba nguvu zako, nikiomba rehema zako, kisha kunirehemu, nikiomba uwezo wako, uvuvio wa Roho Mtakatifu, nikiomba jeshi la mbingu, nikialika uwezo wako, nikialika kibali chako. Asante Yesu, asante Mfalme, asante Mtakatifu, asante Mwokozi wetu, asante mwamba wetu mkuu, asante mwamba wetu mkuu, asante mwamba wetu mkuu, asante Mungu wetu mkuu, asante Mungu wetu muweza yote, Mungu usiyeshindwa na kitu. Baba, tunasema peke yetu hatuwezi, peke yetu hatuwezi, peke yangu siwezi, peke yangu siwezi ndani ya ulimwengu huu, peke yangu siwezi ndani ya ulimwengu huu, peke yangu siwezi ndani ya ulimwengu huu. Baba, ndio maana tuko mbele zako, Baba, Baba, tuko mbele zako, tuko mbele zako Mfalme, tuko mbele zako Mungu mkuu, Mungu wa samehefu, Mungu usiyeshindwa kutoka, nikialika jeshi lako mbele zako, nikialika nguvu zako, nikiomba silaha zako, nikiomba silaha zako, nikiomba silaha zako Baba, nikiomba silaha zako Mfalme, nikiomba silaha zako Mtakatifu, asante Mungu mkuu, Mungu samehefu, Mungu usiyeshindwa na Mungu Mungu wetu, Mungu wetu, Mungu wetu, Mungu wetu, naomba msaada wako, Mungu wetu, naomba Mungu wetu Mtakatifu, rehema zako Baba, rehema zako Baba, neema zako Baba, rehema zako Baba, unirehemu Mfalme, unirehemu Mtakatifu, unirehemu Mtakatifu, Baba, uishiye mahali pa kuinuka, rehema zako Baba, rehema zako Baba, rehema zako Baba, rehema zako Mungu wa kweli, Mungu Mungu wetu, tunaomba Baba, tuangalie tusimame Mungu silaha za mbingu, silaha za mbingu, tusimame Baba, tusimame Mtakatifu, asante Mkuu, asante Mtakatifu, asante Mkuu, asante Mtakatifu, asante Mtakatifu, asante Mtakatifu, naomba silaha zako Mungu, naomba silaha zako Mfalme, naomba silaha zako Mungu uishiye mahali pa kuinuka, naomba silaha zako Baba, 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 naomba kibali chako, naomba wema wako na pendo lako, naomba nguvu zako Jehova, naomba Baba ushuke pamoja nami, nikikataa shetani na mamlaka yake, nikipinga pepo ya vicheko, nikipinga mapepo ya kukata tamaa, ndiyo neno lako linasema bora ung'oe macho yako kuliko ya kubebe ndani ya moto.
Haleluya. Ni wewe Mwami, ni wewe Mwami, ni wewe Mwami, ni wewe Mwami, ni wewe uri Imana nyamana, ni wewe uri Imana nyamana, ishobora byose, ni wewe Mwami, twirukira Mwami, ubw'inkomezi Mwami, jawiyerekana Mwami, jawiyerekana Mwami, aho ubona Mwami kugira Mwami, aho ubona Mwami, jawiyerekana Yesu, Mwami w'Imana nyamana, Mwami w'Imana nyamana, Mwami w'Imana igororotse, Mwami w'Imana igororotse, jawiyerekana Mwami, jawiyerekana Mwami, jawiyerekana Mwami Mwami, Mwami ntibigushobora, Mwami ntibigushobora, Mwami jawiyerekana, Mwami jawiyerekana.
Kwa jina la Yesu naung'oa roho wa macho mabaya, roho wa kukata tamaa, roho wa magonjwa, kwa jina la Yesu Mungu wetu mtakatifu, tunakemea shetani na mamlaka yake, tunakemea shetani na mamlaka yake, tunakemea kuzimu Kuzimu, tunakataa kuzimu, tunakataa kuzimu kwa jina la Yesu. Tunakataa wachawi, tunakataa Freemason, Antikristo, Illuminati. Moto, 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 moto wa Yesu, moto wa mbingu, waka moto wa mbingu, moto wa mbingu, moto, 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 tunawasha moto kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Baba uishie mahali pako, ondoka, shuka Baba, wewe pamoja nasi. Tunakataa shetani mambo yake yote, tunakataa pepo ya distraction kwa jina la Yesu. Baba, shuka, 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 shuka pamoja nasi. Moto, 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 moto wa kuteketeza kila pepo ya udhaifu, kila pepo ya udhaifu kwa jina la Yesu. Asante Yesu, asante Jehova, asante Jehova. Moto, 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 moto wa Yesu, moto wa Yesu kwa kila distraction. Oh, moto wa Yesu kwa kila nguvu zote za giza, mipango yote ya ulimwengu wa giza tunabomoa, tunaharibu. Asante Yesu Kristo. Karibu Baba, karibu Jehova, karibu Mfalme, karibu Mtakatifu, tawala, tawala mkutano wetu wa siku ya leo, tawala mkutano wetu wa siku ya leo, tawala mkutano wetu wa siku ya leo, tawala mkutano wetu wa siku ya leo Jehova, tawala mkutano wetu wa siku ya leo Mfalme, tawala mkutano wetu wa siku ya leo Jehova, tawala mkutano wetu wa siku ya leo. Tunaalika nguvu zetu za mbingu, wa malaika wa mbingu watuzunguke katika asubuhi ya leo, asubuhi ya leo. Tunapinga distraction, tunapinga distraction kwa jina la Yesu. Mipango yote ya kuzimu, mipango yote ya ulimwengu wa giza tunabomoa, tunachoma katika jina la Yesu Kristo Nazareti.
Wa muriro wawe wururuke, wa muriro wawe wururuke, wa muriro wawe wururuke, moto ushuke, Baba tenda, Baba tenda, tunakuhitaji, tunakuhitaji Baba, tunakuhitaji Baba, tunakuhitaji Baba, katika maombi haya tunakuhitaji, utende Baba, kesho unatenda kesho unatenda Baba tenda, Baba tenda, tunakuomba Baba, njoo uongee nasi, tunakuomba Baba, njoo uongee nasi, moto na mamlaka, moto na mamlaka, moto na mamlaka, tunabomoa katika jina la Yesu, tunabomoa katika jina la Yesu, tunabomoa katika jina la Yesu, tunabomoa katika Yesu Kristo, tunavunja magonjwa, tunavunja magonjwa, udhaifu,
Karibu Baba, karibu Jehova, karibu Mfalme, karibu Mtakatifu. Asante Mungu, asante Yesu. Oh, Yesu, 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 Yesu. Mungu wetu, Mungu wetu, Baba Baba, tunaita kwako Baba, tunaita kwako Jehova. Asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu. Asante Yesu, Baba, nageuka kiongozi, kiongozi ulimwenguni. Tunabomoa jina la Yesu. Baba, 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 washa moto, washa moto, washa moto tena, washa moto, washa moto. Ona tunavamiwa Baba, ona tunavamiwa Jehova, ona tunavamiwa Baba, ona tunavamiwa Baba, ona tunavamiwa Jehova, ona tunavamiwa Jehova, ona tunavamiwa Jehova. Baba pigana, Baba pigana, Baba pigana kwa watoto wako. Baba komboa, komboa, komboa vifungo vyote vya ulimwengu wa giza, vifungo vyote vya ulimwengu wa giza tunakataa, tunakataa juu ya kanisa maombi, juu ya wanamaombi, juu ya kanisa, juu ya watumishi wako wote, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, tunaharibu, tunachoma, tunachoma mipango yote ya kuzimu, tunachoma vitu Illuminati, tunachoma, tunaangamiza kwa jina la Yesu.
Watu wanarudi nyuma. Baba njoo uokoe, Baba njoo uokoe watu wako Baba, njoo uokoe, njoo uokoe Baba, njoo tende Baba, Baba njoo tende, njoo fungue watu wako, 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 njoo fungue watu wako,
Moto wa mbingu, moto wa mbingu, moto, tembea, tembea, tembea kwa jina la Yesu.
toka mamlaka toka mamlaka
Roho zetu, roho zetu,
njoo tende, njoo tende, waliowazuiwa Baba,
roho zetu, roho zetu, roho yangu. Yes, Yesu, kila kitu. Fufua, fufua kazi yako, fufua kazi yako. Moto, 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 Yesu, moto, Yesu, moto, nguvu za Mungu. Moto, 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 nguvu za Mungu. Kwa jina la Yesu.
njoo tende, tukuzione wote, lakini mbele yako Baba tuko wengi sana, tuko wengi sana, tuko wajenzi wengi sana, tuko wajenzi wengi sana mbele
Ndiyo Jehova, ndiyo Mfalme, Mungu unatupenda Baba, uheshimu yake, lakini uko mwema, ambaye umetupenda upendo wa ajabu katika Wetu ndiyo mtakatifu wetu. Oh Yesu, asante kiongozi wetu. Mungu wetu mkuu, Mungu wetu mtakatifu, Mungu wetu kiongozi, Mungu wetu kiongozi, Alfa na Omega, Jehova. Hii ni saa ya Bwana, hii ni saa ya Bwana kutenda. Hii ni saa ya Bwana. Baba tenda, Baba tenda, Baba tenda, Baba tenda. Hii ni saa yako Jehova, hii ni saa yako, hii ni saa yako Baba. Haleluya, manifeste tena ndani ya maisha yetu Baba, bubujiko tena lituke, acha kisima, kisima chako, kisima Baba, kisima kibubujike tena. Asante Yesu, katika jina la Yesu. Karibu Baba, tawala. Karibu Jehova, tawala. Uko Mungu, uko Baba, unatupenda Baba, haujashindwa na kitu Baba, katika jina la Yesu. Jehova, Jehova, uko Mungu, uko Baba. Asante Yesu kwa kuwa hujashindwa na kitu, tuko mbele zako. Amsha tena mioyo, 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 mioyo iliyozimika, mioyo iliyozimika, washa tena moto. Saa yako Bwana, saa yako Jehova, saa yako Alfa na Omega. Asante Yesu, karibu Baba. Ndiyo mfalme, ndiyo mtakatifu. Asante kuniamsha, asante kunivuvia, asante kuvuvia kila mmoja mahali hapa. Tawala Bwana mkutano wetu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Asante Yesu. Oh, haleluya. Tunatoa sifa na shukrani kwa wema wako na pendo lako, kwa upendo wako siku ya leo.
Tunashukuru Mungu kwa yote ambayo ameendelea kuzungumza pamoja nasi. Nisomee mstari wa Waebrania ile mstari wa 15.
And no creature is hidden from his sight, but all are naked and exposed to the eyes of him to whom we must give account.
Wala hakuna kiumbe kisichokuwa wazi mbele zake, lakini vitu vyote vi utupu na kufunuliwa machoni pake yeye aliye na mambo yetu, Yesu aliye kuhani mkuu. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Inasema hakuna kitu kinaweza kufichama mbele ya Mungu. Yeye anaona vyote na anajua kila kitu. Tena anasema kwa kila kiumbe, iwe mwanadamu, iwe viumbe vya mnaona, hakuna kilicho katika siri mbele zake. Kila kitu anakiona. Haujafanya, unatarajia ukifanya, Mungu anakuwa amekwisha kuona tayari. Haleluya. Tunafika tena muda mzuri
We've reached another good moment
ambao tunataka kuombea huduma zetu.
that we're going to pray for our ministries.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Na tukifika kwenye kipindi hiki tunafuna kuwa very serious.
And when we reach this moment, I want you to always be very serious.
Mungu anatupatiaka huduma
God gives us ministries,
na shetani iko pale kuiba zile huduma.
and the devil is there to steal them.
Unajua kama shetani anaibaka huduma.
Do you know that the devil steals ministries?
Haleluya. Unaona mtu alikuwa moto kabisa amezimika kama buji.
You see someone who had fire and they're not as powerful as they were.
Ule mtu anakuwa ameibwa.
Something has been stolen.
Na Mungu anaweza kufunulia katika ndoto
And God can reveal this through dreams,
na unaweza kujisikia we mwenyewe.
or you can feel it yourself.
Mimi nimeibwa mara mingi na shetani.
I was stolen by the devil a lot of times.
Nimepambana naye mara mingi, naye anakuja kuiba huduma yangu.
I fought a lot of times when he's coming to steal my ministry.
Na usiku wa leo nilipambana tena naye.
And this night I also was fighting again.
Walikuwa wamechukua Biblia yangu ile kubwa mnaka niko nasoma pale.
They had stolen my Bible, my big Bible that I'm always reading.
Haleluya.
Praise God.
Na huwezi kuona wamechukua Biblia yako,
You might see them taking your Bible.
wanaiba.
They steal it.
Wewe umenyang'anywa.
Something has been taken away from you.
Kitabu yako uko unasikia kimeenda.
You see your hymn book is stolen.
Natafuta ukiona umenyang'anywa.
You look for it and you can't find it. They've stolen something from you.
Haleluya. Ilibebwa nikaifuatilia mpaka kwenye ilikuwa imebebewa.
They took it and I went search for it until I got it.
Na haiko mara moja, iko mara pili napambana sana.
And it's not once or twice that I'm always fighting.
Acha nisiende huko sana sababu ningeenda wapatia maushuhuda itakuwa mingi.
Let me not go very far. If I give testimony, it will be a long time.
Poteze muda wetu. Lakini hata tukisema kuombea huduma zetu, ombea huduma yako.
But when we say pray for your ministry, pray for your ministry truly.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Amsha huduma yako,
Awaken your ministry.
ichochee.
Revive it.
Paulo aliambia Timotheo, chochea huduma yako
Paul told Timothy, revive your ministry
ambayo iliyokamilishwa na kuwekewa mikono na wazee.
that has been fulfilled and anointed by servants of God.
Kwa hiyo naomba kuichochea.
So you have to revive it.
Haleluya.
Amen.
Na tukitoka kuombea huduma zetu,
And after we pray for our ministries, we'll pray for our needs.
tutaombea mahitaji. Na tunapoombea mahitaji, omba kikweli kweli.
When we pray for our needs, pray truly.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Mambo ya Mungu msitie udhaifu.
In things of God, don't be weak.
Unachokifanya mbele ya Mungu kifanye na uko serious.
Everything that you do in front of God, be very serious.
Na ukifanye katika imani.
And do it in faith.
Na hakika Mungu atatenda na utashuhudia.
And truly, God will act and you will testify.
Naomba tena pambio moja,
I will ask for one song.
na kisha tutaingia kuombea huduma zetu,
And after that, we'll pray for our ministries.
tutaingia kuombea mahitaji yetu.
We'll pray for our needs.
Na tunapoombea mahitaji, usitangulize mahitaji yako tu.
And as we pray for needs, don't start with your own needs.
Angalia wajirani, angalia familia zilizo mbali zilizo karibu, angalia wandugu wenye wako mbali, kungali bado wagonjwa, na wengi wangali wanafungwa na ule mwovu shetani.
Also look at your neighbors. Look at your extended families, far and near. Look for brethren that are far, that we still have that are sick. We still have the ones that are captured by the devil.
Haleluya!
Praise God.
Na Mungu anatenda.
And God truly works.
Simame,
Let's stand up.
simame watoto wa Mungu.
Let's stand up.
Naomba pambio hiyo,
We're asking for one song.
na kisha tunaingia
And later on, we'll pray for our ministries.
kuombea karama zetu kuzichochea
We'll revive our ministries
na kuombea mahitaji yetu
and to pray for our needs and our brethren.
na ya wandugu zetu.
Tunakuja mbele zako Baba, tunakuja mbele zako Baba, umetugawia karama mbalimbali, lakini tumeibiwa karama ya unabii, karama ya kujazwa, karama ya ufunuo, karama ya ndoto, karama ya uchungaji, karama ya uongozi, karama ya nyaraka, karama ya imani, karama ya kushauri, karama mbalimbali, karama ya uimbaji. Oh, Yesu, Yesu, hata tumenyang'anyiwa na wito wa kazi yako, wito wa ibada. Baba, tunakuja mbele zako, kongoa, kongoa, kongoa Baba, kongoa kila kilichofungwa Baba, nirudishie, nirudishie kila kilichonyang'anywa ndani yangu. Naomba rudisha tena, naomba rudisha tena. Oh, Yesu, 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 Baba, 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 Mungu wetu mtakatifu, Yesu, tunaomba rehema, tunaomba rehema, tunaomba rehema. Umetugawia tukanyang'anywa, tukaibiwa. Yesu, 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 rudi tena, rudi tena, rudisha tena, fufua Baba, chochea, chochea ndani yangu, chochea, chochea kila karama ndani yangu, chochea, kongoa, kongoa Baba, kongoa karama, fungua, fungua Jehova, fungua ndani yangu, fungua ndani yangu, fungua, fungua kila kilichoibiwa, kila kilichoibiwa. Naomba Baba nirudishie, Jehova, Jehova, Jehova. Yes, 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 yes. Baba naomba nirudishie. Baba naomba chochea tena. Baba naomba fufua tena. Baba naomba shusha tena. Shusha Baba, shusha. Shusha karama ya kuona, shusha karama ya ndoto, shusha karama ya unabii, shusha karama ya miujiza. Shusha, shusha, shusha Baba, shusha Baba, shusha karama zote zinazonistahili. Shusha karama zote zinazonistahili Baba. Shusha tena, shusha. Baba, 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 Baba. Najua umetugawia Baba, lakini tumekuja tumeibiwa. Tumeibiwa dhambi, tumeibiwa dhambi. Baba, naomba unirehemu, rudisha kunirehemu. Njoo tena Baba, unifundishe, shuka tena unifundishe, univivie tena, unifundishe Baba, unifundishe tena Baba, sema nami Baba, nifundishe upendavyo Baba, nifunde upendavyo, nakuita Baba, nakuita Jehova, nakuita Alfa na Omega, mwanzo na mwisho, Mungu mkuu, Mungu mweza yote, Mungu mkamilifu, Mungu wa kweli.
Haya Bwana, karama hii itende kazi, itende kazi, itende kazi kwa jina la Yesu. Usiache huko nyuma, ili kazi tena ichochewe tena, ichochewe wengine ni karama za uponyaji, wengine ni mitume na wachungaji.
Baba, nakuja mbele zako, naanguka kifudifudi, mahali imeharibu, mahali imeibiwa zangu, naomba nirudishie tena fungua tena, fungua tena, fungua tena, fungua tena, fungua tena akiba ya kazi yako.
Bwana, itende kazi ili kanisa lako lipate kujengwa, ili kanisa lako lipate kuimarika. Kwa jina la Yesu Kristo, Bwana,
Oh Baba, fungua akiba ya mavete, akiba ya nyimbo, akiba ya neno lako. Yesu, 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 gusa kila kitu mbele zako Baba, naomba unirehemu kwa jina la Yesu.
kwa jina la Yesu Kristo, Bwana Bwana ujitukuze tena, ujidhihirishe kwa jina la Yesu.
Haleluya, Yesu. Ndiyo Baba, mfalme wa mtakatifu,
Bado Bwana tunahitaji nguvu na uwezo
mfalme wa wafalme, mtakatifu wa watakatifu, tunakuja mbele zako Baba, tunakuja kuwashika tunaanguka kifudifudi tena mbele zako Baba, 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 washa tena, washa, washa, washa tena, washa, washa tena, washa, chochea tena, chochea, chochea ndani ya mabinti zetu.
kwa jina la Yesu Kristo. Miujiza, karama za uwezo, karama za uponyaji bado tunahitaji kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu,
Yes, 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 yes. Baba, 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 chochea tena, chochea tena, chochea tena, chochea tena, amsha tena, amsha tena, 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 tena. Baba, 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 kama vile Samsoni alipoteza, lakini ukamfanya tena, ukatenda naye, ukajenga naye, ukatenda naye, ukatenda naye, ukatenda naye, ukatenda naye, ukatenda naye.
kwa ajili ya kulijenga kanisa lako kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, karama za uponyaji Bwana tunahitaji kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Baba, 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 ukamwite Baba, na mimi Baba ninaomba nijaze tena upya, nijaze tena upya vifaa vyako, silaha zako za vita, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Usikubali shetani ajiinue, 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 usikubali shetani ajiinue.
Tulilala, tulivyokuwa tumelala, Bwana uamke tena,
Baba, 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 badilisha
Bwana
Baba karibu, Jehova karibu, Mfalme karibu, Mtakatifu karibu, tenda kazi Baba, ndani ya kanisa lako, ndani ya huduma yako, ndani ya kusudi yako, tenda kazi Baba, tenda tena,
Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, l'esprit de troisième,
fungua Jehova, hii ni saa yako Baba, saa yako ya kutenda Baba, saa yako ya kutenda tena, saa yako ya kutenda, saa yako ya kufungua tena, saa yako ya kufungua tena vyombo vyako.
katika mamlaka na uwezo, na kuamuru kuachia, na kuamuru kuachia kwa jina la Yesu,
Barananire, barananire, yemibabyure Mwami, ubyure ingabire zabo, ubyure imitima yabo, ubyure Mwami imitima Mwami, imibiri yabo ibyuke, ikangure Mwami, gukora akazi, izo ngabire Mwami, babikorera Mwami, Bwana niwera wawe, urike umubiri wera, Mwami urike, wa muriro wawe, ukwake Mwami, ingabire zabo zake kubera amagangabire yo gufasha abantu Mwami, yo gufasha abantu hirya no hino, yo gufasha abantu hirya no hino, yo gufasha abantu Mwami, yo gufasha amashengero, abagenzi Mwami, inshuti, imiryango Mwami, gayereka ingabire zacu Mwami, ziguseza Mwami, sereza Mwami, ariko byose ndi
Ndiyo Baba, ndio, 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 ndio Baba, tena, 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 ingali saa yako, ingali yako, ingali saa yako Baba, ingali saa yako Baba, zunguka Baba, zunguka, zunguka Baba, zunguka, zunguka Baba, tena, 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 agiza tena jeshi la mbingu, agiza tena jeshi la mbingu, agiza tena jeshi la mbingu, fungua minyororo ya ibilisi, fungua minyororo ya shetani, fungua minyororo ya shetani, fungua, fungua, fungua waliofungwa za giza Yesu. Baba, kwa jina la Yesu, mimina tena mvua yako ya baraka, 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 nguvu zako zishuke tena Baba, ja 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 ja, amsha tena
uwera ndi uri Mwami, ndi
Karama za maombi kwa jina la Yesu, karama za unabii kwa jina la Yesu.
roho zetu, amsha tena roho yangu. Asante Mungu. Oh Yesu, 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 niko mbele zako Baba, naomba unikumbuke. Ndiyo Mungu Baba, tunakuja na mahitaji Baba, tunaleta mahitaji ya wagonjwa, tunaleta mahitaji ya wale wamerudi nyuma, tunaleta mahitaji ya wale wamekuacha katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu.
Kwa maana ni wewe pekee
Baba, tunaleta watoto wetu wa mafunzo, tunaleta watoto wetu wa mafunzo, tunaleta watoto wetu wa mafunzo.
Hii ni muda wa kuomba, hii ni muda ya kuwa mbele za Bwana. Usizubae, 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 usizubae kwa jina la Yesu Kristo.
Baba, wakumbuke wanapoenda huko na kuitiwa kwa jina la Yesu.
Bwana utuongoze Bwana,
Baba, ninaomba rehema zako, rehema zako Jehova, rehema zako Mfalme, rehema zako Mtakatifu, rehema zako kiongozi kwa watoto wetu, wanafunzi wa kiume na wa kike, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
bali ni wewe pekee. Bali wale na wale watu kile kinachokichaa kama Bwana achilia tabu umejua maombi ulifungue maombi
Tunaalika tena uvuvio wa Roho wako Mtakatifu, tunaalika tena uamsho wako, tunaalika tena moto wako kuteketeza kila mipango yote ya ulimwengu wa giza.
Bwana utukuze tena udhihirishe kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo.
Tunaita mbele zako, tunaita moto wako kwa jina la Yesu Baba, na kuteketeza mipango yote ya ulimwengu wa giza, pepo ya distraction, pepo ya distraction, pepo ya distraction, moto wa Yesu, moto, moto wa mbingu, moto, moto wa Eliya, moto, moto wa Eliya juu ya mapepo, juu ya mizimu, juu ya mikole, juu ya pepo ya distraction, juu ya pepo ya tamaa ya dhambi, juu ya pepo ya usharati, katika jina la Yesu.
Ninaiombea wangu neema kwa jina la Yesu,
Baba, onekana, pigania watoto wako, tuko mbele zako Baba, tunashuka Jehova, tunashuka Mfalme, tunaanguka kifudifudi Jehova.
yani unahitaji yani roho kama vile yake mwewe.
Wewe ni Mungu, wewe ni Baba, wewe unatupenda, wewe haujashindwa na kitu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Mfalme wa wafalme, Mungu ishiye mahali pako inuka saa na dakika hii Baba, tunaomba uwe pamoja nasi.
Bwana, nimetoa mbele zako mfalme wa amani, nilete amani, kwa jina la Yesu.
Karibu Baba, utusogelee. Karibu Baba, utusogelee. Karibu Baba, utusogelee. Karibu Baba, utusogelee. Karibu Baba, uwe pamoja nasi. Karibu Baba, utupiganie. Karibu Jehova, utupiganie.
Kwa jina la Yesu Bwana
Karibu Jehova, utupiganie. Karibu Jehova, utupiganie. Karibu Jehova, utupiganie. Karibu Jehova, utupiganie. Oh, haleluya! Asante Mungu, asante Mfalme, asante Mtakatifu, kwa kuwa uko Mungu unasikia maombi yetu. Baba, kumbuka walio wagonjwa, naleta Baba yule mtumishi wako ambaye ni mgonjwa, naleta Baba Yesu, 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 naleta Mfalme, naleta Mtakatifu Yesu, Yesu, Yesu.
kama na huu Bwana unamjua mkono wako ulianguka.
Maombi Baba, mjamzito mkumbuke Baba, kumbuka vijana wetu walio kwenye safari, kumbuka wamama walio kwenye safari, kumbuka wenye somo huko Afrika, kumbuka wote wenye somo Baba, wa baba waje, wa mama waje.
Ninaombea watoto wetu, naombea wasichana, naombea wavulana. Bwana
Asante Yesu, fungulia baraka watoto wetu wa kiume na wa kike ndani ya huduma yako. Huduma yako tunainua, huduma yako inuliwe mahali unataka Baba, isimame katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Kwa jina la Yesu, mahitaji mengine muhimu
Tunakuja mbele zako Mungu, tunaomba Mungu tukumbuke.
kwa ajili ya kwa ajili ya huduma yako, kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai.
Oh, kumbuka wanafunzi, kumbuka Baba, hiyo ni mahitaji mbalimbali katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Watoto
Ndiyo Baba, ndiyo Mfalme, ndiyo Mtakatifu, ndiyo kiongozi. Mungu ishie mahali pa kuinuka katika jina la Yesu Kristo, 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 katika jina la Yesu Kristo.
ongeza katika njia yako atakayefanya matendo na wale ambao wangali wanashindwa, Bwana unawaona.
Mungu karibu uwe pamoja nasi, Mungu karibu uwe pamoja nasi, Mungu uwe pamoja nasi, Mungu shuka uwe pamoja nasi, Mungu shuka ututawale, tawala watoto wetu, tawala wakubwa kwa wadogo, sisi sote mbele zako tunashuka Baba, tunaanguka Baba, nakuja tena nikijiombea karama zako, karama kutoka mbingu, karama za kweli, karama za kweli, karama za kweli, karama za kutoka mbingu juu ya kanisa lako.
Mahali walipofungiwa, Bwana unaona. Yesu wangu, unawaona, ulipo kwa jina la Yesu tunamwita mtoto ule Bwana uliyenipea kama
Haya, na mimi pia unikumbuke napowagawia wengine vipawa na karama, na mimi usinisahabu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Bwana yote wamenyang'anywa, kama na hila za wanadamu, kwa jina la Yesu Bwana unifungua.
Tunaomba na kuamini Baba,
Baba,
kupitia
kazi yako Bwana, ubariki kanisa lako Mfalme, ulifungue lote kwa ujumla, kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai.
tenda
Tenda miujiza, usiache Mungu
usiache, usiache ipite bila kutenda. Baba tenda, tenda miujiza. Ewe Baba, tenda miujiza. Usiache, usiache Baba, ipite bila kutenda miujiza. Baba tenda, tenda miujiza. Baba tenda,
tenda miujiza,
usiache, usiache, haleluya,
usiache Mungu aipite tenda miujiza,
bila kutenda. Oh, Baba tenda, tenda miujiza.
tenda miujiza,
Baba tenda, tenda miujiza.
tenda miujiza,
Usiache,
usiache Mungu aipite
Kama uliwahi kuwa na karama lakini karama yako imezimika, tunataka tuombe. Ujiombee wewe mwenyewe, ujiombee wewe mwenyewe.
If you had your gift, but you don't have that gift anymore, we're going to pray for yourself.
Utaweka mkono wako kwenye kifua, mwambie Mungu, naomba rehema, naomba unifungulie tena.
You put your hand on your chest and say, God, I ask for forgiveness and I want you to use me again.
Tutaenda dakika 2. Mungu Baba, uishie mahali pa kuinuka. Hey, Yesu Kristo wa Nazareti, mfalme wa wafalme. Yesu, tunakuja mbele zako Baba, tunakuja mbele zako. Umetupa karama mbalimbali, wale wanajua na wale hawajui, lakini karama hizo zimetoweka, karama hizo zimeibiwa, karama hizo zimeibiwa, karama hizo zimeibiwa, karama hizo zimepotea. Jehova, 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 Yesu, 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 Yesu. Unasema utatudai talanta uliyotupa, utatudai talanta uliyotupa. Yes, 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 yes. Mungu wetu mtakatifu, Mungu mwenye rehema, Mungu mwenye rehema, tunakataa kudaiwa, bali tuko tayari tena Baba. Oh Yesu, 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 fungua tena, fungua tena vipawa na karama ndani ya watoto wako, fungua tena vipawa na karama Baba ulivyotupa kwa neema, lakini tumeibiwa, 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 tumeibiwa Baba, tumeibiwa zamani, tumeibiwa bila kujua, tumeibiwa bila kujua, tumeibiwa Baba. Fungua, fungua tena, fungua. Hey, Yesu, Jehova, rehema zako, rehema zako Baba, rehema zako Baba, rehema zako Baba, rehema, rehema, rehema. Yesu, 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 oh Yesu, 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 Yesu. Baba turehemu, turehemu, turehemu Baba. Yesu, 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 umetufanya wanaziri, lakini tumecheza na unaziri wetu. Baba tunaomba utukumbuke, Baba tunaomba utukumbuke. Saa hii isipite Baba, saa hii isipite. Mwimbaji akaimba, saa hii isipite bila kutenda muujiza. Baba tuguse tena, Baba niguse tena, gusa mama huyu, gusa dada huyu, shusha tena Baba kibali, shusha tena kibali Baba cha kukutumikia katika jina la Yesu. Baba Mungu wetu mtakatifu, kumbuka watoto wako wa kiume na wa kike uliowapa karama, wa baba wa mama, hata wachungaji, hata wazee wa kanisa, walimu wote, Baba utukumbuke ndani ya huduma yako. Tumesikia kwamba tusiwahi kufunga huduma yako, sababu ndio uhai wetu. Umeweka Baba talanta ndani yetu, umetia vipawa na karama kama nyota ya kutung'azia, lakini tumeibiwa, tumepoteza. Kwa hiyo Baba, kwa neema yako tunaomba tena Baba, tembelea kila mmoja, amsha Baba, fungua kila minyororo iliyofunga mioyo yetu hata tukapoa. Baba Mungu wetu, hatuwezi hata kuomba, saa ya kulala hakuamka hatuombi, hata chakula hatuombi, hata maji ya kunywa hatuombei. Mungu wetu, hata tunashika safari hatukumbuke kuonyesha Baba safari zetu, tumeibiwa zamu. Tunaomba Mungu, kumbuka watoto wako Yesu. Tunaibiwa hata karama ya ndoto, tunaibiwa hata unapozungumza nasi Baba. Tunaomba nenda tena, gusa kila mmoja unamjua. Asante kwa neema hiyo, asante kwa muda huu, sababu Mungu wetu unatupenda, ni wewe umetoa programu hii. Kwa hiyo Baba, utukumbuke kila mmoja. Tunaomba Mungu tutumikishe mchana na usiku katika jina la Yesu Kristo. Asante kwa wema wako na pendo lako, kwa kuwa unasikia maombi yetu. Ni katika jina lako Bwana na Mwokozi wetu naomba, amen. Mungu atubariki, amen.
Amen.
Tunashukuru Mungu kwa vipindi vyote ambavyo vimepita.
We thank God for all the sessions that we've had.
Mungu apewe sifa.
May God be blessed.
Tunafika tena kipindi kizuri,
We've reached another great time.
tunataka kusikia neno la Mungu.
We want to hear the word of God.
Naomba ushike Biblia yako,
I'll ask you to hold your Bible.
na kama utaandika ushike kitabu chako.
And if you will write, to get your book.
Ni muda wa kusikia neno la Mungu.
It's a time to listen to the word of God.
Tutaomba Dorcas aombee mhubiri.
I will ask our mom Dorcas to pray for our preacher.
Tumkaribisha mchungaji wetu Josephat kutulisha kwa neno.
We welcome our pastor Joseph.
Tunakushukuru Mungu Baba yetu kwa kuwa uko mwema na uko mzuri kwetu.
Hallelujah. Thank you.
Bwana, nakushukuru kwa vipindi vyote ambavyo vimepita, maana tumeona mkono wako. Tunafikia tena kipindi kingine ambacho tunaenda kuchangia chakula ya rohoni. Bwana, chombo ni mbele zako na kiweka chombo hiki umechagua katikati ya wengi. Bwana, umtumie sawasawa na vile utakavyo. Yeye awe chombo tu na wewe utende kazi ndani mwake. Maneno yake yapotee, bali maneno yako yakae ndani mwake kwa wingi. Mungu wa Israeli atupatie ile ambayo unaenda kuweka ndani mwake, maana nina imani na tumaini ya kwamba yale ambao unaenda kumpatia, vile unaenda kumtumikisha Bwana, inafaa kwa ajili ya siku ya leo juu ya maisha yetu. Neno hili ninaamini ya kwamba linaenda kutufungua, ninaamini ya kwamba neno hili linaenda kutubariki na linaenda kubadilisha maisha yetu. Bwana anapotoa neno hili, nasi wasikiaji tusikie, isingelikuwa ya kuingia na kutoka, bali izame ndani mwetu, tuicheue na hata iweze kuzaa matunda mazuri katika maisha yetu. Ninayokataa ni kila nguvu zote za giza za kuzunguka zunguka kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Hewa yote ya kupeperusha mawazo yetu, ya kuleta distraction, envoûtement, ninaangamiza kwa uwezo na mamlaka ya jina la Yesu. Bali Roho wako Mtakatifu ndiyo apate nafasi ya kutawala na kuongoza mwanzo hadi mwisho. Ni kupitia jina la Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi wa maisha yetu, naomba hivyo, amen.
Tuweke Biblia zetu kwenye Wafilipi 1:1.
Let's open our Bibles to Philippians 1:1.
Inasema hivi: Paulo na Timotheo, watumwa wa Kristo Yesu, kwa watakatifu wote katika Kristo Yesu walioko Filipi,
Amen. Tafika kunane ndio.
Reach to 8.
pamoja na maskofu na mashemasi. Neema na iwe kwenu na amani zitokazo kwa Mungu wa Bwana Yesu Kristo. Namshukuru Mungu wangu kila niwakumbukapo. Siku zote kila niwaombeapo ninyi nyote, nikisema sala zangu kwa furaha, kwa sababu ya ushirika wenu katika kuieneza Injili tangu siku ile ya kwanza hata leo hivi. Nami niliaminilo ndilo hili, ya kwamba yeye aliyeanza kazi njema mioyoni mwenu ataimaliza hata siku ya Kristo Yesu. Vile vile kama ilivyo wajibu wangu kufikiri haya juu yenu nyote, kwa sababu ninyi mmo moyoni mwangu, kwa kuwa katika kufungwa kwangu na katika kazi ya kutetea Injili na kuithibitisha, ninyi nyote mumeshirikiana nami neema hii. Maana Mungu ni shahidi wangu, jinsi ninavyowaonea shauku ninyi nyote katika moyo wake Kristo Yesu. Amen.
Amen.
Amen. Bwana asifiwe.
Praise God.
Haya ni maombi ya viongozi wa kanisa,
These are prayers of the leaders of the church
tukiombea Wakristo
as we pray for the Christians
na mawazo mazuri tunayowazia Wakristo.
and the good thoughts that we always have for them.
Tunawawazia nini?
What do we think about?
Tukamalize sisi wote salama.
For us to all finish our journey in a great way.
Bwana Yesu asifiwe. Sasa hapa ndo kuna ugomvi kati ya wachungaji ama viongozi wa kanisa na kanisa.
This is where we see complications between the leaders of the church and the church.
Tuna shauku
We have the will
tuendelee gisi tulianza,
to go forward as we started,
bila kwenda pembeni, bila kuchanga, bila kupotea.
without any deviations.
Sasa
Now,
unakuta haya mawazo ya viongozi
you find these thoughts from the leaders
inapishana na mawazo ya Wakristo.
is different from the thoughts of the church.
Mkristo anataka kwanza kuonja huku.
The church wants to first test something from here.
Mchungaji anapoyaona yale anaanza kufuatana na Mkristo.
And when the pastor sees that, they start following that person.
Alafu Mkristo anaona kwamba mchungaji anamubana, anamfuatilia maisha.
And when the church sees that, they feel like the pastor is unto them and disturbing their lives.
Lakini mawazo na maombi ya mchungaji
But the thoughts and the prayers of a pastor is not bad.
si mabaya, ni kukuelekeza usiangukie kwenye shimo.
It's to lead you so you don't fall into a hole.
Mimi ninaona shimo iko mbele yako, wewe hauioni, unaona tu ni raha ya dunia, unaonja na unajiita Mkristo.
I see a hole in front of you, but you don't see it. You just see joy, and you call yourself a Christian.
Sasa maombi yetu ili gisi tulivyoanza hapo mwanzo,
Now, our prayers is that the way we started before,
Mungu atusaidie tukamalize vizuri mpaka siku Bwana atakaporudi.
for God to help us so that we finish well until Jesus Christ will come back.
Bwana Yesu asifiwe sana. Tukiwa katika utakatifu.
When we're in righteousness.
Mstari wa 6.
Nami niliaminilo ndilo hili, ya kwamba yeye aliyeanza kazi njema mioyoni mwenu ataimaliza hata siku ya Kristo Yesu. Amen.
Amen. Siku ya Kristo Yesu ni siku gani?
What day is it a day of Jesus Christ?
Aliyeanza kazi njema ndani yetu,
The person that started the good work in you, let us give him a place
tumpe nafasi ili amalize kazi yake mpaka atakapofika mbinguni. Bwana Yesu asifiwe.
so that he can complete his job until we get to heaven.
Aliyeanza kazi njema ndani yetu ni nani?
The one who started the good work in us, who is it?
Ni Kristo.
It's Jesus Christ.
Ni Kristo ndiye msingi wa kanisa, ndiye anayefurahia tunapokuja hapa na kuimbaimba na kucheza cheza.
It's Jesus Christ. He's the foundation of the church. He's the one who is always happy when we come here and sing and dance.
Haleluya!
Na mwisho wake atufikishe kwa Baba yake naye aliyemtuma duniani,
And the end, and his will is for us to go to his Father who sent him on earth.
Mungu mbinguni, Baba Yesu Kristo aliyeshuka mbinguni kwa ajili ya kanisa,
God in heaven, Jesus Christ that came to earth because of the church, and Paul,
na wakina Paulo hapa duniani. Sasa tunaonana visa.
on earth, we see each other face to face.
Bwana Yesu asifiwe. Mungu anamwangalia Yesu.
God is seeing Jesus Christ.
Ewa, na ile kanisa unaenda kufilia iko wapi?
Hey, that church that you went to die for, how is it?
Yesu naye anamwambia Pastor Innocent, kanisa nilikupatia iko wapi?
And Jesus Christ also tells Pastor, the church I gave you, how is it?
Unaiombea, unaiongoza, unawapiga fimbo
Do you pray for it? Do you lead it? Do you beat them when they go astray?
ili wasiende kuangukia kwenye shimo.
So that they don't go fail in that hole.
Mimi nimekuwa mchungaji wa kondoo, shepherd, ng'ombe,
I've been a pastor, a shepherd of cows.
nilichunga nguruwe.
I took care of pigs.
Usumbufu, usumbufu, usumbufu.
It was a disturbance.
Siku moja ng'ombe moja ya baba ilikuwa yapata hivi kule bubiana biana tu,
And one day a cow, it was still small.
ilikuwa mvua ya mingi,
It was in the rain, and it ran away.
ikatoroka. Sasa kumbe mfugo
And the cow or flock,
ng'ombe wakati imekasirika, usikimbie nyuma yake.
when it's angry, don't run after it.
Ukikimbia nyuma yake juu na ile fimbo uko nayo inaongeza mwendo.
If you run after it with the stick you have, it continues running.
Kumbe zunguka huku,
So go around it,
uizunguke kule mbele, ndo ione kugeuka.
and wait for it in the front so that it will turn around.
Bwana Yesu asifiwe. Ndo mfano wa kanisa.
That's the same thing as a church.
Lakini tunachowaombea sisi watumishi,
But what we pray for as leaders,
tunawaombea kwamba tuendelee kumpa utukufu Mungu wetu aliyetuumba.
we pray for you that we continue to glorify God, our God that created us, to glorify him,
Tumpe utukufu aliyetoka mbingu akaacha mambo mazuri
the one who left heaven and left everything that was good and came to look for us.
akaja kututafuta. Ametupatia wachungaji wazuri, ametupatia viongozi wazuri.
He's given us good leaders. He's given us good leaders.
Huyu alikuwa ni Paulo na kijana wake wa imani Timotheo.
This was Paul and Timothy, his child of faith.
Na wanasema hivi, Kiingereza yako kasentesi, kwa Kirundi abagurano, walionunuliwa.
And he said this, Philippians 1, chapter 1, verse 1. Paul and Timothy, servants of Jesus Christ.
Ni wa servant.
Watumishi wa Yesu Kristo.
Endelea.
To all the saints in Christ Jesus who are at Philippi, with the overseers and deacons, grace to you and peace from God our Father and the Lord Jesus Christ.
Huyu ni Paulo na Timotheo.
This is Paul and Timothy.
Kwa Kirundi wanasema walionunuliwa.
In Kirundi, they're saying, those that were bought.
Wakati umenunuliwa, mnajua mmenunuliwa hapa katika hii kanisa.
When you're bought, do you know that you have been purchased or bought in this church?
Tunajua vile.
Do you know?
Na ili uamini hiyo neno nasema kwamba tumenunuliwa ndani ya kanisa.
And for you to believe that word that we've been bought in this church, when you fail to come, you ask yourself questions.
Siku unashinda, unajiuliza maswali na hakuna mwenye anakuswali, wewe mwenyewe na Mungu wako.
No one is asking you. You yourself, you start asking yourself questions with God.
Hivi umeshinda, umefanya nini?
You start asking yourself, I failed to go. What am I doing?
Bo, unaanza create reason.
You start creating reasons for yourself.
Sasa unaona hivi na hivi.
You know, this and this.
Kwa kuwa tumenunuliwa na damu ya Yesu Kristo,
Because we've been bought by the blood of Jesus Christ,
na Mungu akatoa wamoja Florida, wengine Burundi, wengine Congo, Uganda, Newport News, Fredericksburg na mahali pengine.
and God brought people from Florida, from Burundi, from Congo, from Uganda, from Newport News, from Fredericksburg, and all other areas.
Nyinyi niliowanunua, ninafungua ile kanisa iwapatie nafasi ya kuabudia.
Those that are bought,
Haleluya, amena.
I've opened that church to give you a place to worship.
Pale ndo kwenye nitawachungia,
That's where I will protect you.
na ndo maana sisi tulionunuliwa
And that's why us that have been bought,
hatujitawali tena, hatufanyi venye tunataka.
we don't lead ourselves. We don't just do what we want.
Hapana, Kama ulishanunuliwa kweli, unaamini nilinunuliwa,
No. If you've been truly bought and you believe that,
na vitu vyako vyote
even your things
na watoto wako wote wamenunuliwa,
and your children are all bought, maybe you stand and say,
labda usimame na kusema mimi vya Mungu vyote ninafuta,
me with God, I remove all connections.
sivitaki tena, naamua kutumikia shetani.
I don't want anything to connect with it. I've decided to work for the devil.
Hapo unaamua kwa mdomo wako,
That's when you've decided with your mouth
kama vile ulivyojiunga
that the way you join
katika ununuzi kwa mdomo wako.
in this purchase by your mouth,
Ni hapo Mungu atasema nenda sasa na dunia, nenda, toka toka toka, usiharibishie watoto wangu.
that's where God will say, it's okay, you can go with the world. Don't destroy others.
Umenunuliwa, unaelewa umenunuliwa.
Have you been bought? Do you understand that you've been bought?
Sio mume wako amekununua, ni Kristo aliyekununua.
It's not your husband that has bought you. It's Christ that has bought you.
Haleluya! Aliyemwaga damu yake
The one who shed his blood that is very expensive so that he can buy you.
ya bei kali ili akununue wewe. Siku moja nilikuwa najiuliza,
One day I was asking myself,
kama nisingeokoka, kama nisingelikuwa Mkristo, nilikuwa niko wapi?
if I had not been saved, if I was not a Christian, where would I have been?
Vitu gani ningekuwa niko hamu?
What would I have been doing? Would I have been doing?
Ulevi,
Would I have been a drunkard?
kuvuta masigara, navuta kila sana dakika.
Would I have been smoking every time?
Vitu gani ningekuwa niko hamo?
What would I be doing?
Yesu, asante kuniokoa.
Thank you, Jesus Christ, for saving me.
Haleluya. Ninatembea sina wasiwasi.
I walk without trouble.
Namwambia mke wangu tusafiri.
I tell my wife, let's take a journey.
Ananiambia nenda, nenda.
And she tells me, just go.
Bwana Yesu asifiwe.
Go ahead.
Sababu anajua mke wangu kama haibadiliki, alinunuliwa Bwana,
Because she knows my husband, if nothing changes, he's been bold.
Amen.
sina mashaka naye.
I don't have any trouble with him.
Kuko jamaa moja,
I don't have any doubt with him. There's one person,
baba alipanga kwenda Burundi,
our father decided to go to Burundi or prepared.
akasema ununue tike yako na yangu wa.
And he said, buy your ticket and mine.
Sikuamini kama umenunuliwa vizuri we.
I don't trust you that you've been bought truly.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Hapana, hiyo maisha ya kuchunga chunga
That life of being protected, no.
lazima ujue nimenunuliwa.
You have to know that I've been bought. Praise God.
Haleluya.
Amen.
Mtoto aliyenunuliwa.
A child that has been bought.
Papa, naomba ruhusa nenda California.
Dad, I'm going to California.
Mtoto wangu nenda.
The father will say, go ahead.
Nenda na amani ya Yesu.
May God protect you.
Aliyenunuliwa,
The person who's bought,
mtoto aliyenunuliwa yuko huru.
a child who's bought, is very free.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Kijana aliyenunuliwa iko huru.
A youth that is bought is very free.
Katika maisha tumekomalia,
In the life that we grew up in,
ilikuwa maisha ya mahali unaweza tenda dhambi jinsi unataka,
it was a life where you could commit any sin as you please.
lakini kwa kununuliwa na ile damu na kujielewa umenunuliwa kwenda wapi,
But after being bought by the blood and understanding you've been bought to go where,
lazima aliyekununua
is for the person who bought you,
ana mahali atakuchukua na kukuweka
he has a place where he's going to take you and protect you.
na kumeshaandaliwa.
That place has been prepared already.
Nimeishi maisha ya kuogopa moto.
I lived a life of fearing fire.
Walikuwa wanasema 2000 ndio mwisho wa dunia,
They used to say the end has reached,
alafu moto uanze kuwaka wa kuunguza watu wa zambi.
and the fire will start burning all sinners.
Nilikuwa na hesabu miaka miaka,
I would start counting years, and I say, oh, we're reaching 2000, we're reaching 2000.
tunatafutia 2000, miaka 2000. Kwa hiyo nikaishi na maisha ya kuogopa dhambi.
I lived a life of fearing sin.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Umenunuliwa.
You've been bought.
Aliyeanza kazi nzuri ndani yako
The person who started the good work in you, is it still working in you?
angali anatenda ama alishabadilisha, ama wewe umebadilisha?
Oh, he has already changed. Or you've already changed.
Kwa kuwa huyu atendaye vema hatukubalie kuchangachanga na mambo mengine.
Because the person who does good, he does not allow us to mix stuff up.
Anataka tuwe waaminifu
He wants us to be true or faithful
ili akamalize kazi yake salama siku ya mwisho.
so that he can complete his job well at the end days.
Ni kukumbushana tu,
We're just reminding ourselves.
tunawathamini sana.
We You're very worthy to us.
Tunawaombea sana.
We pray for you a lot.
Tunatamani siku moja tukaone mbingu.
We would love for one day for us to see heaven.
Ndio maana tunawalinda na uchungu sana.
That's why we protect you carefully.
Ndio maana tunakuwa wakali juu yenu.
That's why sometimes we sound or may look very tough on you.
Katika huu ukali kuna ukali wa uchungu
In this toughness, there is toughness of great sorrow
na tamaa yetu ya kuona mwisho mzuri,
and the desire of us seeing a great ending, you and us,
ninyi na sisi tukaripoti kule mbinguni.
to report in heaven.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise God.
Tunavyowahubiri, tunavyowaombea, tunavyowalinda, tunataka mkachukue nafasi zetu kwa siku za mbele.
That way we preach to you, the way we pray for you, the way we protect you, we want you to take our places in the near future.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Ukiacha mifugo yako itembee tembee gisi nataka,
When you just leave your folks to go as they please,
mifugo mimoja itarudi iko hivi.
some of them will come disabled.
Mtu mbaya alipiga mti.
Maybe a wrong person might beat them.
Baba alinikatia hadithi kwamba
My father gave me a story one day and said,
heri mfugo uliokonda
it's better for a colt that is very small, very skinny or small, very skinny, than the one that is broken or disabled.
kuliko iliyovunjika. Kwa nini aliniambia hivyo?
Why did he tell me that?
Mimi katika mawazo ya kitoto nilikuwa nafikiri kuachia mfugo ni uachilie utembee uende unakula kula huko ndio utakuja umeshiba.
In my thought as a child, I thought that leaving my animals to go and eat, that's when they will come full.
Lakini baba mawazo yake ilikuwa
But my father had a different thought.
funga mfugo kwenye kamba,
His thought was tie them,
azunguke zunguke pale kwenye kamba inafika,
and so that they can go around in the near area.
hata kama hatashiba vizuri lakini atakuweko salama.
Even if they don't get fulfilled, they'll be safe.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Kwa hiyo hii verse
So this verse
ni ya viongozi wenu,
is for your leaders,
jinsi tunawaombea,
that way we pray for you,
maombi tunayoyaomba, mawazo tunayowawazia, na mwisho tunaowatakia.
the prayers that we pray, the thoughts that we have towards you, and the ending that we want you to have, starting here on earth.
Kwanza hapa duniani tukawaone mmestawi katika kazi ya Bwana.
We want you to be happy in the work of God, or go forward in the work of God.
Haleluya. Mwisho ninyi, sisi tutakapokuwa wazee, wale watakuwa wamechipuka katika kazi ya Mungu
And at the end, you, when we are old, those that would have been revived in the work of God, they will be our protectors.
ndo watageuka walezi wetu. Nilikuwa najifikiri juu ya ndugu yangu mmoja, rafiki yangu,
I was thinking about my friend.
hajakuwa mzee sana,
He's not very old,
anaanza kuvaa pampers.
but he's wearing diapers now.
Nikafikiri
And I thought to myself,
mtoto anavaa pampers,
a child wears diapers,
kumbe mtu anapokuwa mzee anarudi kupampers kama mtoto.
meaning that when a person gets old, they go back to diapers as a child.
Kasema ni maisha gani haya?
And I said, what kind of life is this?
Basi mkatulee vizuri
Protect us well, or raise us well.
na Mungu atubariki. Amina.
May God bless you.
Bukuru kanilee vizuri.
Bukuru, raise me well.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Praise God.
Tunashukuru Mungu kwa neno nzuri
We thank God for that great word
ambavyo mchungaji ametoka kutupatia.
that our pastor has given us.
Nafikiri kila mmoja amesikia,
I think everyone heard for themselves.
haina maana tena turudilie, sababu mchungaji alikuwa wazi,
We don't have to repeat it again because our pastor has been very open.
lakini alianza kazi
But the person that started the job in you, he will complete it
ataitimiza hiyo kazi hadi kuja kwa Yesu Kristo.
till Jesus Christ will return.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Kwa hiyo usimzuize atende kazi ndani mwako.
So don't be an obstacle for him not to work in you.
Yeye iko tayari kutimiza kila kazi yote ameanza ndani ya maisha yako.
He's ready to complete every job that he started in your life.
Kazi ya wokovu, kukuinua,
The work of salvation, to uplift you in ministry, to heal you, to bless you,
kihuduma, kukuponya, kubariki, bariki za baraka za kimwili kama vile za kiroho.
physical blessing and spiritual blessing.
Mungu anasema iko tayari kwa kazi zote hizo,
God says he's ready in any way.
lakini ni wewe sasa kukaa katika mapenzi yake.
But now it's you to Stay in his will.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Amen.
Yeye ni mwaminifu na wa haki.
And he says he's faithful.
Hakuna hata kitu moja atatimiza ndani ya maisha yako ikiwa wewe mwenyewe utamkubalia.
There's nothing that he will not fulfill in your life if you yourself will allow him.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Na Mungu yeye afanyake kitu kwa nguvu.
You know, God does not force something.
Yeye anahitaji kitu moja wewe mkubalie tu, na kisha yeye atende.
He wants you to just say yes, and then he will act.
Ametupatia ile uhuru wa kuamua sisi wenyewe.
He's given us the freedom to choose ourselves.
Ni wewe mwenyewe unamkubalia.
You yourself, you say yes, or you allow him.
Ukifunga basi hatakukata.
If you become an obstacle, he won't force you.
Haleluya.
Praise God.
Naona mchungaji ametupatia mifano mingi,
Our pastor gave us a lot of examples.
na yeye anasema juu ya mafugo, ni kweli kabisa.
And he talked about flocks.
Na mimi pia niliwahi kuchunga mafugo.
I used to be a shepherd too.
Na Mungu kama amekuchagua, anakupitishaka vitu vya mingi sana.
If God has chosen you, he makes you go through a lot of stuff, especially these servants of God.
Zaidi ya wachungaji, nakutana wote wana historia tu ya kuchunga mifugo.
You will hear that a lot of them were shepherds before.
Haleluya.
Praise God.
Mimi hata nilikuwa na mbuzi ambazo nilikuwa nimeziita na majina.
I had goats that I had named even, I had given them names.
Na nilikuwa naita kabisa, nikiita kila mbuzi kwa jina yake nasikia.
Amen.
And they all had their names and they would listen to their names when I called.
Hata kama zimetawanyika zinaanza kimbia kwenda kuharibu mafugo, nikiita jina ya mbuzi inasimama, niliita jina mwenyewe.
Even if they had ran to go destroy, if I had called their names, they would stop.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Amen.
Ya, na zilikuwa zinanijua kabisa.
And they knew me.
Na bila nasema kweli, tulikuwa nakuwa mbuzi ziko na uguruguru,
And you find that there's some of them that were very stubborn.
zikitawanyika zikienda kuharibika kabisa, kweli kabisa tarudi waisha ipika mtu kabisa mguu na peremba hivi.
When they go to destroy, they will come back disabled because some people will beat them.
Na watu hata wanaobaya walikuwa wanapiga mbuzi wanaitoboa inakuja
Some of them will even use arrows to try to kill them.
Ndio.
Na Wakristo ni hivyo hivyo.
It's the same thing to Christians.
Ufunuo ndio inasema mubaki katika Kristo, maana huko nje kuna wanyang'anyi, kuna mbwa mwitu.
Revelation says that stay in Christ because outside there's a lot of stuff.
Yesu anataka mubaki ndani yake.
God wants you to stay in him.
Ukisema mwende muonje viko ule nje,
If you say, let me go and test what's outside,
mtatoka huko miguu tena haikamati.
you will come back disabled.
Haleluya.
Praise God.
Amen.
Ndio mambo mtumishi wa Mungu amekuwa ametuelekeza hapa.
That's what our pastor was telling us.
Ukiona mashauri ya watumishi wa Mungu, kubali wakushaurie.
If you see servants of God advising you, allow them to advise you.
Wakikukemea, kubali wakukemee.
If they rebuke you, allow to be rebuked.
Haleluya.
Amen.
Praise God.
Hawakemee kwa ajili ya nia mbaya,
They don't rebuke you in a bad way,
lakini kwa ajili ya uzuri wa maisha yako, ili ubaki katika Kristo, maana huko nje kuna mbwa mwitu.
but they want to save your life. They want you to stay in Christ because outside there's dogs.
Mungu abariki mtumishi wake, abariki neno ile ambalo tumetoka kulipokea.
May God bless the servants of God, and may he bless the word that we receive.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Kwa hiyo tunafika tena kipindi kingine
We've reached another great time
cha kuombea watoto wetu.
to pray for our children.
Watoto wetu wakuje mbele tuwaombee.
Our children, please come forward so that we can pray for you.
Tunaombea wale walio hapa na wale walio nje
We'll pray for those who are here and those that are not here, those that were not able to come,
hawakuweza kufika, hata walio sehemu zote Afrika, watu wote ni watoto wa Mungu.
even those that are in Africa, everywhere.
Wote tuwaombee. Maombi haikuwake na mipaka,
Let's pray for all of them. Our prayers does not have boundaries.
inaenda inafika fasi yote na inagusa kila fasi.
It goes everywhere and it touches.
Naomba wajakazi na watumishi wa Mungu
I pray for the servants of God.
kama tuombee watoto hao,
Stand up and pray.
tawazunguka kisha tuwaombee.
We will surround them and pray for them.
Baba wa mbinguni, nyosha mkono wako, watu wauone, walisifu jina lako Baba. Baba wa mbinguni, nyosha, nyosha mkono wako, watu wauone, walisifu, walisifu jina lako. Ombe. Mungu Baba wetu uishiye mahali pa kuinuka, katika jina lako tukufu, Baba mweza yote, Baba mtakatifu, tunaleta kanisa lako, tunaleta waimbaji wako, tunaleta wahubiri wako, tunaleta wachungaji wako, viongozi wa maombi, wainjilisti, wanabii wako mikononi mwako Baba Mungu wetu mtakatifu, tunakuletea wale mashujaa wa kesho kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Baba, tunawainua tena watoto hawa mikononi mwako kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Tunawaleta ndani ya tangatanga za mikono yako Mungu, ukiendelea kuombea ulinzi na ukingo inayotoka kwako Bwana, usiku kama vile mchana, Mfalme, Mkono wako uwe juu ya watoto hao, usiwapunguzie kamwe na wala kamwe Mungu usiwaache, kwa jina la Yesu Kristo, maana maisha yao ni ndani ya mikono yako.
Hawa ni wale watoto uliotupatia kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Baba, ukasema ni zawadi umetupa tuzilee vizuri.
Tunawaweka wakfu kwako, tunawakabidhi ndani ya mikono yako Bwana.
Mungu wetu mtakatifu, kwa kuwa utatudai Mungu wetu tusipowalea vizuri.
Acha walelewe na wewe, acha wafundishwe nawe, kwa jina la Yesu Kristo.
Lakini Mungu wewe ndo mlezi mkubwa, tunawaleta mikononi mwako.
Maisha yao yote, future yao yote tunaileta ndani ya mikono yako, Bwana unayejua mwanzo yao, unayejua na mwisho wao.
Ona watoto wa kike, ona watoto wa kiume, tunawaleta mbele zako, wale waombaji wako. Ona wameacha furaha zao zote wakaja kukuabudu pamoja na wazazi wao.
Mungu, tunawaweka wakfu mbele zako. Naomba mwenyewe ukajitendee kazi ndani ya watoto hao, wapiganie zile vita zinazoonekana zisizoonekana, zilizo katika ulimwengu wa roho na katika ulimwengu wa mwili.
Mungu wetu mtakatifu, mtumishi wako akasema, mimi na nyumba yangu yote tutakutumikia Bwana. Kwa hiyo Baba, watoto hawa tunawaombea baraka zako, tunawaombea ulinzi wako, tunawaombea hekima kutoka mbingu, tunawaombea Mungu wetu waishi maisha Baba yenye furaha, yenye amani.
Waepushe na kila mipango yote ya ulimwengu shetani, kwa jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Humu muna wajambazi, humu muna watumishi, muna waevangeliste, muna manabii, yote Bwana ndani ya tangatano ya mikono yako.
Tunakataa maisha yote ya rufuatano, ya mikoshi na balaa ya watu wa zamani kwa jina la Yesu.
Mungu, tunawaacha kwa jina la Yesu, wafundishwe na wewe, walelewe na wewe.
Tunaharibu pepo ya magonjwa, tunaharibu pepo ya mauti ya ghafla, tunaharibu pepo ya maaksida, tunaharibu mapepo ya mikoshi na balaa, tunaharibu mapepo ya kila aina, kila kilichonyang'anyiwa ndani yao Baba warudishiwe.
Tunakataa kila mashambulio yote kutoka kwa ule mwovu shetani ndani ya ndoto, kwa jina la Yesu Kristo. Roho chafu zote za kupeleleza maisha yao, za kujitia ndani ya magonjwa, tunazivunja na kuziangamiza kwa jina la Yesu.
Mungu wetu waguse, gusa kila mmoja. Walio na vifungo vya kifamilia wafunguliwe, wawekwe huru katika jina la Yesu.
Bali wote kwa damu yako Bwana tunawafungua kwa jina la Yesu.
Waishi maisha uliowaandalia mazuri, siyo maisha ya wakuu wa ulimwengu wa giza, kwa jina la Yesu.
Tunawakomboa chini ya madhabahu za ukoo na ukoo, tunawakomboa chini ya mikataba ya ukoo na ukoo, tunawakomboa chini ya laana ya ukoo na ukoo, bali wabarikiwe na wewe na waongozwe na kulindwa nawe kwa jina la Yesu.
Baba, pokea mahitaji yao mahali wazazi hawaenezi, wewe uwajazie. Mungu wetu, fungua mibaraka, mibaraka yako ifunguke juu yao, uwalinde watoto wanafunzi wapate hekima, wafaulu kwenye masomo, wawe wa kwanza kwa jina la Yesu.
Hata wale walio sehemu mbalimbali pande zote nne za ulimwengu, watoto wetu wote tumewaombea ulinzi na ukingo Bwana.
Uwape kufurahia maisha ya wokovu, uwape kufurahia maisha ya masomo kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Hawa ni mali zako mfalme wa amani. Yesu, wawe mlinzi na ukingo wako usiku na mchana juu yao, kwa jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai.
Baba, tunakuonyesha kuna wale hawako mahali hapa na wao ni watoto wako Mungu wetu, katika wale walionunuliwa na damu ya thamani Baba, hawakuja mahali hapa, tunawaombea na wao, tunawaombea ulinzi, tunawaombea ukingo ndani ya nyumba wanazoishi, ndani ya vile vyumba.
Walinde na kizazi hiki, nacho ni kizazi cha mwisho cha nyakati za mwisho, ambao Bwana hakitatembea katika mapenzi yako. Watenge na kizazi hiki, kizazi cha jeuri bado kinaendelea kujitenga mbali na wewe.
Tunakataa ndoto mbaya, tunakataa mikoshi na balaa, tunakataa nguvu za giza, bali Mungu shusha malaika wako awaguse, awabariki, awajaze nguvu zako katika jina la Yesu.
Wawe kielelezo Bwana, waongozwe na wewe Mfalme, walindwe nawe kwa jina la Yesu.
Tunawaombea Mungu, uwalinde na kila tamaa mbaya ya wakuu wa ulimwengu wa giza katika jina la Yesu.
Naombea maisha marefu ya heri na amani yanayojaa baraka kwa jina la Yesu. Ondoe kila mitego yote shetani anatega ndani ya vichwa vyao kwa jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai.
Uwalinde na tamaa mbaya, uwalinde na mawazo mabaya yote ambayo ulimwengu inaandaa kuwatumikisha katika jina la Yesu.
Mapito yao ya kiroho na mapito yao ya maisha ya hapa yote yatawalishwe na wewe.
Walindwe ndani ya jengo lako, walindwe ndani ya ua lako, walindwe ndani ya mikono yako. Nyoosha mikono juu yao, uwalinde waamkapo, waingiapo, katika jina la Yesu.
Waongoze wawe mfalme wa amani, wapewe mwisho mzuri, kuliko mwanzo.
Wanapokuwa manyumbani kwao, uwalinde, wa malaika wawazunguke, watembee nao katika jina la Yesu.
Walinde Mungu katika huduma na katika kazi yako Bwana, kwa jina la Yesu. Wawe baraka katika familia wanaokuwa amani na katika vizazi hivi ambavyo Bwana umewaweka ndani, wawe baraka na kielelezo.
Hata kama Baba wanaweza kula visivyokuwa vizuri, Mungu wetu malaika avitakase. Wengi hawajajua kuomba, kuombea vyakula, kuomba wanapolala na kuamka, bali tunawaweka mikononi mwako.
Wengi watakujua Bwana kupitia watoto hawa, wengi wataokolewa kupitia watoto hawa, kwa jina la Yesu.
Maombi ya wazazi yawafunike kwa jina la Yesu Kristo. Asante Mungu kwa kuwa utatenda.
Wategemeze katika nguvu na katika uwezo, ni katika jina la Yesu.
Watoto wako hapa na wenyewe wako hapa, watoto wa Waafrika na watoto wa wazungu, ulimwengu mzima, na wale wanateseka katika vita hawa bila hatia, na wao tunawaombea Mungu, wale watoto wakumbuke, watoto wana njaa wakumbuke. Baba, unavyokumbuka watoto wetu, Mungu kumbuka na wale watoto wako kipindi cha vita. Baba, walinde na masase, uwalinde Baba na kila ubaya wote huko kwenye mavita. Mungu wetu, tunaomba hayo machache, tunaamini utatenda zaidi ya maombi yetu kupitia jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.
Amen.
Amen. Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Naenda kuombea sasa mahitaji ya kanisa,
We're going to pray for the needs of the church.
na kila yote aliye na hitaji anaweza kujitokeza, tuombee hitaji lako.
And anyone who has a special need, you Come forward.
Kuna aliye na hitaji anataka aliombewe.
Is there anyone who has a special need that you need prayers or help with prayers?
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Takumbuka na kumwombea mjakazi wa Mungu
Let's remember to pray for our servant of God, Vivian,
ambayo ni Vivian mwenye yuko kwenye kipindi hiki cha utawa.
that is in the station of being consecrated.
Yesu akasema roho ni tayari,
Jesus said the heart is ready, but the body is weak.
lakini mwili ni dhaifu. Tuendelee kumwombea Mungu amtie nguvu.
Let's continue to pray for strength for her.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Amwezeshe katika safari hii.
So that God can enable her in this journey.
Kama vile mchungaji ametufundisha leo,
As our pastor preached today,
alianza hiyo kazi ndani mwake
the person that started that work in her, he is
na yeye yuko tayari kuimaliza.
Amen.
ready to complete it.
Mungu amfikishe ukingoni
May God help her reach the end
wa kazi hiyo ambayo iko anaifanya.
of the job that she's doing.
Taombea na ibada yetu ya siku ya kesho.
We will also pray for our service for tomorrow.
Mungu ajitukuze kwenye ibada hiyo.
May God glorify himself in that service.
Taombea wasafiri wenye kuwa katika masafari na wagonjwa wote sehemu mbalimbali.
We'll pray for travelers and all the sick in different places.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Tutaomba mchungaji wetu
We will ask our pastor,
ataombea mjakazi wa Bwana, aendelee kumwombea nguvu na uwezo kutoka kwa Mungu.
we'll pray for the servant of God, pray for more strength and ability from God,
Ulinzi wa mbingu endelee kuzunguka mahali hapo usiku kama vile mchana,
heavenly protection to surround her place,
na Mungu aendelee kuitia familia yote nguvu.
and God to continue strengthening the whole family.
Sababu unajua familia ni kama vile imejitenga na mama,
Because you see that there is separation between her and the family.
na huwa familia wanakuwa wanataka mama kuwe karibu yao,
And a lot of families, they need the mom to be very close to them.
wakitaka pia wamsikie,
Sometimes they might want to hear from her.
hata wanakumbuka vile alikuwa anawapikia chakula.
When they remember how she used to cook for them.
Nao tuwaombee Mungu aendelee kuwatia nguvu na kuwawezesha.
Let us continue praying for them, for God to strengthen them.
Mtumishi wa Mungu atatuombea.
As the servant of God will pray.
Na ataomba mjakazi wa Mungu Grace,
We will ask the servant of God, Grace, to pray for all travelers
ataombea wasafiri wote na ataombea wagonjwa
and the sick,
ni wanaokuwa miongoni mwetu
those that might be among us and those that are in different places.
na wako sehemu mbalimbali. Na tutaomba mjakazi wa Mungu,
And we'll ask the servant of God,
mama wa kiongozi wa wamama,
the leader of all moms,
naye ataombea ibada ya kesho.
will pray for the service tomorrow, for God to glorify himself and to also be seen in that service.
Mungu ajitukuze na ajidhihirishe ndani ya ibada hiyo. Na utaomba mjakazi wa Mungu Dorcas,
We'll ask the servant of God, Dorcas,
ataombea mahitaji ya kanisa, na tusisahau na kanisa ile ambalo linaendelea kujengewa Uganda.
to pray for the needs of the church. And don't forget the church that is being built in Uganda.
Mungu aendelee kutuwezesha katika yote.
God to continue enabling us in everything.
Tasimama sote kwa maombi,
We will stand up so that we can pray.
na wale ambao sikutaja majina yao taungana sisi sote katika maombi, na wale ambao tumeteua kuwakilisha maombi hayo.
Those that I did not name, we will join together and pray with those that we've chosen.
Hiyo hata moja.
Wewe ni Mungu mkuu, waweza yote, na Mungu kama wewe. Wewe ni Mungu, Mungu mkuu, waweza yote, hakuna Mungu kama wewe.
Wewe ni
Wewe ni Mungu, wewe ni Mungu mkuu, waweza yote, hakuna Mungu kama wewe. Ndiyo Mungu wetu mtakatifu, hakuna Mungu mwingine kama wewe, hakuna Mungu mwingine kama wewe, hakuna Mungu mwingine aliye kama na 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 wewe.
Bwana, tunasema asante. Tunaendelea kulitukuza jina lako jina la Wewe mtakatifu, uliyekuwa mahali hapa wakati tulipoanza hadi saa hii. Umejifunua Bwana, umejidhihirisha katika taifa hili, umeonekana kwetu, umeonekana, umetutenda mambo ya ajabu miongoni mwetu.
Ee Mungu muweza yote, ee mtakatifu, ee kiongozi, Mungu ishe mahali pa kuinuka saa hii na dakika hii Baba, tunakuja tena na mahitaji yetu, mahitaji ya kanisa, mahitaji mbalimbali.
Bwana, tunasema asante, shukrani zikurudilie. Tazama, tunaendelea kuja kwako na mahitaji mbalimbali kwa jina la Yesu, kwa kuambia wa Bwana Yesu, pekee
Baba, tunakuonyesha mjakazi wako Viviane, ni wewe umemwita, ni wewe umemtia kitandani ili umtumikishe Mungu Mungu mtakatifu, Mungu muweza yote, Mungu usiyeshindwa na kitu, tunakuja mbele zako Baba, tunakuja Kifudifudi, tunamwombea ujasiri, tunamwombea uwezo, tunamwombea kuongozwa na Roho wako Mtakatifu.
Wewe ndio kimbilio, wewe ndio msaada, wewe ndio Mungu hakuna kama wewe tunaliweza wewe, hakuna kama wewe Tena usimamizi kwa ajili ya mahitaji Bwana
Uwezo wa Roho Mtakatifu umfunike mahali alipo. Yesu, mtie nguvu ili huduma anayo safari ameianza. Mungu muonekanie, Mungu muinue katika jina la Yesu Kristo.
utakaiwa katika jina ujao alionao, bado wewe
Mungu muweza yote, Mungu mtakatifu, Mungu kiongozi, Mungu wa kweli, Mungu usiyeshindwa na kitu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
kwa jina la Yesu Kristo,
Baba muonekanie, Mungu muonekanie, ulinzi wako uwe pamoja naye katika jina la Yesu Kristo Nazareti, mfalme wa wafalme, mtakatifu wa watakatifu, Mungu mkamilifu, Mungu mtakatifu, katika hii Baba tunaombea watu wote, Mungu wetu uliowaita kukutumikia, waliorudi nyuma, wanaoshindwa, wanaolegalega, Baba tunaombea familia ya Pastor Tunaiombea nguvu, tunaiombea uwezo, tunaiombea kuwezeshwa na wewe, mahali wanashindwa wajazie katika jina la Yesu.
wezesha wako nyumba yote Kristo, watie nguvu Bwana, maana wewe hawawezi wakaweza wenyewe, uwategemeze katika safari hii. Mungu na uwezo wako udhihirishe Mungu kwa jina la Yesu Kristo, Bwana, uwategemeze kwa jina la Yesu, neema pamoja nao kwa jina la Yesu.
Uovu wanaokuja sawa, Baba, mtoto wetu Kiza, Moana mtoto wetu Mari, Mungu wetu, mama baba wameamua kuja kwenye huduma ya kazi wako, Mungu ukamuonekanie, Mungu ukamuonekanie, ukaonekanie na akatimize mapenzi yako, mapenzi ya shetani yashindwe, Mama Adelina afunguliwe, awe huru kuja kuhudumia katika jina la Yesu.
Kazi yenu ndiyo utakayeimaliza. Mtie nguvu, mupate mafuta na wale wote ambao wanashirikiana safari hii, wote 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 na uwawezeshe mateso, lakini pamoja na wewe Mungu watiaye nguvu watashinda na watamaliza safari njema kwa jina la Yesu Kristo.
Baba, tunaomba chochea, shusha wa malaika, shusha wa malaika ndani ya nyumba ile, mbingu la mbingu litumike mjakazi wako, mtie nguvu, mwezeshe Baba, uendelee kumpa ratiba katika jina la Yesu.
Ibada ya kesho Bwana, bado tunakuomba ulizikize tena, usimamishe
Ndiyo Baba, kumbuka wagonjwa, kumbuka wasiojiweza wote, tunawatia mikononi mwako, tunawaombea ndugu zetu, tunawaombea ndugu zako, tunawaombea ndugu zako, tunawaombea ndugu zako, tunawaombea watie nguvu.
kwa jina la Yesu Kristo, wote watakimbia katika masafari wako nao, wagonjwa Bwana, kutana nao ndani ya mfalme nguvu, walio
O Yesu, asante, unatuonyesha huduma mbalimbali, huduma naiweka mikononi mwako Baba, na kuonyesha huduma mtakatifu, Mungu mtakatifu, huduma Jehova, Mungu mkamilifu, Mungu mkamilifu, huduma ya jioni ya kuhudumia wagonjwa, huduma ya kesho Baba, hata ile ndoa ya North Carolina, Mungu, hata wale wako kwenye ndoa siku ya leo, Mungu tunawaombea, Mungu wafikie, waonekanie katika jina la Yesu Kristo Nazareti.
walio ndani ya nyumba zao, Yesu walioshambuliwa na hizi roho za maadui zetu tunaziteka mateka jina la Yesu. Fungua milango kwa ajili ya kubariki kanisa lako nyakati ya karibu na mbali, kwa ajili ya kubariki kanisa lako kwa jina la Yesu. Kazi imeanza Uganda, Mungu ambaye imeanza utuwezeshe kwa jina la Yesu.
Ndiyo Baba, ndiyo Mfalme, ndiyo Mfalme, ndiyo Mfalme.
Roho ya kujitoa kwa ajili ya kusimama na kazi yako, kwa ajili ya kusimama na maono haya, kwa jina la Yesu Kristo. Hitaji la kununua kanisa Bwana, bado ungali mfalme wa amani, tunakutegemea na kufungulia maono endelea kututembea I say no to
Ibada ya jioni ya kesho iwe ibada moto, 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 iwe ibada ya moto, iwe ibada ya moto, iwe ibada ya moto, zaidi ya vile tulishawahi kuona. Iwe ibada ya moto, iwe ibada ya moto, iwe ibada ya moto, iwe ibada ya moto.
Ndoto ya Mungu ionekane ndani ya wafungwa, kwa ajili ya kanisa hili, maana ni ahadi umetuahidi na ni agizo umetupa Bwana, kwa jina la Yesu.
Mungu wetu ukaonekane, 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 ukaonekane katika jina la Yesu Kristo.
Bila wewe umekaa wabado
Ukaonekane katika ibada ya kesho. Baba, ita, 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 ita watu, ita, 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 ita Baba.
ndoa yao iwe ya ushindi, iwe ya furaha, iwe ya kukutukuza kwa jina la Yesu Kristo.
Oh Yesu, kusanya, kusanya, anza kukusanya wazimu yote. Oh Yesu, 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 anza kukusanya waliokuwa wadhaifu wote, uwalete kwako wewe, kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu.
Bwana na Mungu
Baba, onekania watoto wako. Oh, haleluya. Asante Mungu mtakatifu.
Kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Asante Yehova Mungu, tunasaidia
Pamoja nasi katika jina la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu, katika jina la Baba.
Amen, amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunawashukuru nyinyi wote mliokusanyika siku ya leo.
We thank all of you that have gathered here today.
Mungu aendelee kuwabariki
May God continue to bless you
na aendelee kuwatia nguvu na muendelee kusimama imara.
and continue to strengthen you and to continue standing firm.
Mmesikia kama kisima hiki hakifungwi.
We've heard that these places will not be closed as long closed.
Bwana Yesu asifiwe. Tuwe wawili, tuwe watatu, tuwe wangapi, tutasimama tu imara
It doesn't matter if we're 2, 3, we will stand firm and the work of God will continue.
na kazi ya Mungu itasonga mbele. Na tusiendelee kusahau kuwahimiza walio wengi, maana inaonekana wengi wako nashikwa na madhaifu kweli.
Let us not forget to encourage others. I see that a lot of have been captured with weakness.
Tuendelee kuwahimiza pia na kuwaombea.
Let's continue to encourage them and pray for them.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Kwa hiyo tunafika mwisho wa ibada yetu.
We've reached the end of our service.
Tamkaribisha Mchungaji Josephat ombea taifa la Mungu baraka
I welcome our pastor, Joseph, and he will pray to bless the people of God
na kutawanyika kwenu.
and our departure.
Simame tumalize.
Let's stand up so we can finish our service. Mungu yu mwema.
Yu mwema,
Mungu yu mwema, yu mwema sana. Mungu yu mwema.
oh, yu mwema,
Mungu yu mwema.
oh, yu mwema, Mungu yu mwema, yu mwema sana.
Mungu yu mwema, yu mwema sana.
Mungu wetu uishiye mahali pa kuinuka, tunakusanti Baba kwa yote umeyatenda. Mungu wetu mtakatifu, Mungu uishiye mahali pa kuinuka, tumekuonyesha ibada hii, tumelala hatuoni unakucha, ili tuje kwenye ibada ya siku ya leo. Umetubariki ukakucha salama, ukatufikisha siku ya leo, ukatufikisha kwenye huduma hii ndani ya jengo hili. Baba, tumefanya kazi zako Mungu wetu, hata tumefanya kwa mapungufu. Tunajua wewe ni mwema na mwenye upendo, utatujazia mahali tumepungukiwa, mahali hatukufikisha. Mungu wetu, katika lengo lako Mungu wetu mtakatifu, umetuhudumia, umeponya, umetufungua, umefungua karama zetu, umetuongeza tena silaha za kazi. Mungu wetu, sifa zikurudilie. Baba wetu mtakatifu, ona tunataka kumaliza huduma ya siku ya leo, bali hatujamaliza huduma, ni ya leo tu. Mungu wetu, tunaendelea Baba kukuomba ukaendelee kututia nguvu na bidii Mungu, na wale wamezaifuka, hata siku ya kesho wale walizaifuka hawaonekani tena. Piga kengele ndani ya mioyo yao kwa jina la Yesu Kristo. Baba, tukikumbuka Mungu kazi zote zinazotendeka kwa ajili ya kukuza ufalme wako, bariki kila mmoja anayetumika Mungu wetu, tukiombea hata hii huduma ya utawa ifunguliwe. Baba, shetani anainuka kufunga yule mlezi wa mtawa. Baba, afunguliwe awe huru kwa jina la Yesu Kristo. Baba, tunaombea watoto wetu, Mungu wetu mtakatifu, sote kama vile tulivyonunuliwa kwa damu yako, acha Mungu yule mtendakazi ndani yetu aendelee kutuhudumia mpaka mwisho. Asante Mungu, tunaombea viongozi wa kanisa, Mungu tutie nguvu, wazee wa kanisa, mashemasi, kila umoja Mungu kwa heshima uliyompa umuinue, umtie nguvu. Kwaya ya waimbaji Baba, kwaya kubwa, kwaya ya watoto, hata bendi, hata waombaji.
Oh Lord, I pray for and all that will come tomorrow into May we begin to wake up the Lord time.
Mungu wetu, tunaweka hizo huduma zote mbele zako, sababu ni vita inayopambana na shetani.
We sacrifice our time to love the May you
Shetani haifurahie, shetani anainua vita kutunyamazisha, kuona mambo yote kawaida.
And may sacrifice be
Mungu wetu, tunaomba uwezo kutoka kwako, tunaomba kuongozwa na wewe tunapotoka mahali hapa. Acha utangulie mbele yetu, utulinde na pepo ya maajali kwa jina la Yesu Kristo.
sacrifices in our
Tunasikia watu wanashukuru umewalinda na maajali, endelea kuwalinda, ndipo tutarudi na shukrani.
Surely, O Lord, surely, O Lord, you will bless us reward us for the sacrifices that we have made in regards to your work, in regards to the ministry that you have given us, O Lord.
Mungu wetu mtakatifu, tunakuonyesha safari za kesho tukikusanyika mahali hapa, tunaomba ulinzi wako Mungu wetu ukaonekane juu yetu, na jengo hili tunaliweka mikononi mwako, hata wanaoingia asubuhi kesho, Baba, waone mkono wako.
I know that you will not forsake us, Lord. Lord, we that even though the when depart from your presence,
Jengo hili ni la wanafunzi, tunaomba ulinzi na ukingo kwa kila mmoja anayetumikia ndani ya jengo hili.
your guidance, your mercy that you
Na sisi Baba, watoto wako uliyekuja kutuchunga ndani ya jengo hili, tunaomba Mungu endelee kutupa ushirika, upendo, uvumilivu.
and all the different sacrifices you have made, leadership within the ministry. Lord, that you cover
Mungu wetu mtakatifu, neema yako itufunike kila siku Baba.
Lord, give us hearts that are endure that love
O Yesu, tunakuonyesha wale hawakuja na wao wakute, wajaze nguvu zako, siku nyingine waweze kukusanyika tena.
and In the name of Jesus Christ.
Asante, tunaomba haya machache Mungu, tukiamini utatenda zaidi ya maombi yetu, kupitia jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu tunaomba, amen. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na pendo la Mungu na ushirika wa Roho Mtakatifu iambatane nasi sote sasa na hata milele. Amen.